Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allahu amma ba'd. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru Allah kwa kutuwezesha kuswali swala yetu ya magharibi kwa jamaa, na vile vile pia tunamshukuru Allah kwa kutuwezesha kukutana tena mara nyingine hapa, ili lengo kubwa zaidi na madhumuni ni kuwajuza watazamaji wetu Waislamu na wale ambao si Waislamu kuhusu ukweli wa mambo mengi yanayoendelea katika dunia. Na vile vile tunamshukuru Allah kwa sababu ametujalia kufika katika nchi ambayo si Kenya. Tuko katika jiji la Kigali, Rwanda hivi sasa, na kilichotuleta hapa mtazamaji ni kuja kutangaza ujumbe wa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na katika studio zetu leo tuko na mashehe wawili ambao mnawajua bila shaka. Wa kwanza tu ambaye tuko naye hapa, ambaye tutajadili mada hii yetu ya leo ambayo imekuwa ikisubiriwa kwa hamu sana, ni Sheikh Ismail Gitau. Sheikh Ismail, karibu katika studio zetu. Asa, naona leo umejipanga, umejiandaa vilivyo kabisa kabisa.
Asante, asante sana. Leo nimejipanga vilivyo. Leo kutoa maneno alhamdulillah.
Ehe, naona watu leo watajua mengi zaidi.
Ndio leo kabisa inshallah. Leo wataelimika sana na leo inshallah mtapata maneno ambayo hamjawahi kuyapata tena inshallah.
Asante, asante sana. Huyu ni Sheikh Ismail Gitau ambaye ni mkanganuzi mwenzangu wa mambo ya Freemason. Vile vile katika studio zetu tuko na mwenyeji wetu katika nchi hii ya Rwanda hapa Kigali, naye si mwingine bali ni mzee ambaye ni mpenda kheri kabisa, anaitwa Sheikh Haji Hashim. Sheikh Haji Hashim, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hali yako Sheikh? Mzima lakini?
Mzima alhamdulillah rabbil alamin, tunashukuru tena, karibu sana kwa nchi yetu ya Rwanda, na tunafurahia kuja kutujulisha ambayo haya mambo ana hasil duniani,
Naam. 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 Naam.
Naam.
Ndio.
Waislamu na Wakristo.
Naam.
Ndio.
Ndio.
Inshallah kheri. Shukrani. Huyo ni mzee wetu Hashim, Haji Hashim, ambaye kwa kweli ni mzee mpenda kheri ambaye amefanya bidii mpaka sisi tukafika katika nchi hii ya Rwanda. Sheikh Ismail, sijui unaonaje mandhari katika jiji la Kigali hapa?
Naam.
Naona leo umetembea tembea.
Nchi nzuri, nashukuru Mungu sana. Nchi yenye amani, tauni safi,
Town iko safi kabisa. Security usiku na mchana.
nchi yenye amani tena.
Kweli kabisa.
Naam.
Asante sana mtazamaji wangu, ni kwamba leo tunaenda kujadili mada ambayo imekuwa ikisubiriwa kwa hamu sana, kwamba kuna simu nyingi tumekuwa tukizipata, watu wanauliza kuhusu CD ya Birthday of All Churches. Kwa hivyo leo ndo ule wakati umefika wa kuzungumzia chanzo cha makanisa yote duniani vile yalivyoanza. Na kabla hatujaenda mbali ama kabla hatujaanza, tutaanza na kanisa kubwa zaidi duniani. Hebu Sheikh Ismaili, tujuze, una data kwanza, kanisa la kwanza kabisa duniani la kwanza ni lipi na linaitwaje na liko wapi?
Kanisa la kwanza duniani ni kanisa liloko Italy, sehemu inaitwa Vatican.
Naam. Ndio.
Kanisa lenyewe linaitwa kanisa Katoliki, yani St.
Ndio.
Peter's Square.
Square. Ndio.
Kwa nini kanisa hili linaitwa St. Peter's Square? Kwanza, kanisa hili sio Yesu alianzisha, kwa sababu lau kama Yesu ndo alianzisha kanisa hili lingeitwa St.
Ndio. Jesus.
Jesus, lakini kanisa hili linaitwa St.
Sawa sawa kabisa. Peter.
Peter's Square.
Ndio.
Kwa nini inaitwa St. Peter's Square? Wanadai mwanzilishi wa kanisa hili ni mwanafunzi wa Yesu anaitwa Peter, au kwa Kiswahili Petero.
Asante sana, vyema. Na hapo hapo Ismaili, niendelee kukuuliza kwamba ili limeitwa St. Peter Square, kama ingekuwa mwanzilishi kama ulivyosema lingeitwa St.
Naam.
Jesus.
Naam.
Kwani ina maana kwamba Yesu yeye hakuingia kanisani ama hakuwa mwanzilishi wa kanisa hili?
Ni kweli kabisa. Katika kitabu cha Biblia, ukiangalia katika kitabu kutoka kitabu cha Genesis, yani kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha mwisho kwenye Biblia kinachoitwa Revelation au Ufunuo wa Yohana 22 mpaka 21 ndio mwisho.
Naam. Ndio. Revelation. Ndio. Ndio.
Hakuna andiko hata moja ndani ya Biblia lenye kusema Yesu aliingia ndani ya jengo linaloitwa kanisa, kwa sababu Jengo la kwanza duniani limejengwa juzi, miaka 50, yani limejengwa baada ya miaka 50 Yesu kupaa kwenda mbinguni.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio kanisa la kwanza limejengwa.
Okay.
Sasa taingiaje na alikuwa hakuna kanisa?
Sawa sawa kabisa. Na vile vile hili kanisa linaloitwa St. Peter Square, na umesema kwamba liko kule Vatican, Italy.
Naam. Ndio.
Sawa sawa. Je, kanisa hili la St. Peter Square katika majengo yake, ili tudhihirishe kwamba halina uhusiano na Mungu, kwanza ukweli ni kwamba Yesu alikuwa anaingia wapi?
Naam. Ndio. Ukweli ni kuwa Yesu alikuwa anaingia ndani ya misikiti. Na watazamaji wetu na wasikilizaji wetu tutashangaa, itakuwaje Yesu aliingia msikitini?
Maneno haya ni makubwa na ni mageni, Ismaili, unaongea.
Yesu aliingia katika nyumba inaitwa msikiti. Mimi nitakupatia ushahidi katika kitabu cha Biblia.
Ushahidi gani? Ndio.
Ukisoma katika kitabu cha Luka 4:16 inasema Bwana Yesu akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Naam. Ndio.
Kwa hivyo desturi ya Bwana Yesu ilikuwa ni kwenda katika nyumba inaitwa msikiti. Desturi kwa lugha ya Kiswahili maana yake ni tabia au mwenendo. Kwa hivyo kila wakati Bwana Yesu alikuwa akienda katika nyumba inaitwa sinagogi. Lakini jina hili sinagogi ni lugha ya Kiebrania, sio lugha ya Kiswahili wala lugha ya Kiingereza wala lugha ya Kiarabu.
Naam.
Lakini ili tujue neno hili sinagogi, walioandika kitabu cha Biblia waliongozwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Na Roho hadanganyi ama Roho anadanganya?
Roho kwa kweli hadanganyi.
Roho hadanganyi. Katika kitabu cha Biblia mwisho ukiangalia katika ukurasa wa 1229 neno la 4 kutoka juu inasema sinagogi ni msikiti wa Wayahudi. Kwa hivyo ina maana Wayahudi walijenga msikiti, Yesu akaja akaingia. Na neno hili kusema kwamba ni sinagogi la Wayahudi ina maana gani? Wajenzi ni Wayahudi. Kwa mfano ukienda katika nchi ya Kenya, Wakikuyu hujenga msikiti wao. Wakikuyu wakijenga msikiti wao unaitwa msikiti wa Kikuyu, lakini dini yao ni Uislamu.
Ndio.
Ukienda kwa mfano kama Kisumu, wanaokaa kule ni Wajaluo. Kwa hivyo msikiti unaitwa msikiti wa Wajaluo, lakini wanaokwenda ndani ni Waislamu.
Ndio. Ndio.
Unanipata? Kwa hivyo ule msikiti wa Wayahudi, ina maana Wayahudi ni wajenzi, lakini Wayahudi wenye kuingia ndani ya msikiti wanaitwa Wayahudi Waislamu.
Nakupata vipi? Ndio. Asante sana.
Ndipo
Kwa hivyo Yesu alikuwa anaenda msikitini, na hakuna vasi yoyote katika Bible inayosema Yesu alikuwa anaenda kanisani.
Yesu alikuwa anaenda msikitini. Hamna verse hata moja.
Asante sana. Vilivyo mtazamaji, ni kwamba iwapo unayo verse inayosema Yesu aliingia katika jengo linaloitwa kanisa, mwisho wa mada hii utapata namba zetu za simu kwenye skrini yako, alafu utaweza kututumia hiyo verse, kwa sababu sisi tumemaliza Biblia yote na hatujawahi kuona mahali panaposema Yesu aliingia kanisani.
Naam.
Hapa hapa St. Peter Square, Sheikh Ismaili, tunaona kwamba hili kanisa linaitwa St.
Naam.
Peter Square, yani kwamba limeanzishwa na huyu Peter ama Petro.
Ndio. Ndio. Naam.
Petro yeye alikuwa mwanafunzi wa Yesu kama ulivyosema.
Ni kweli.
Kwa nini atabiriwe hivi mpaka lile liitwe St. Peter Square? Kwani Yesu kule nyuma alikuwa ametabiri vipi kuhusu Petro?
Okay, tukisoma katika kitabu cha Yohana.
Ndio.
Kitabu cha Yohana 21:18.
Naam.
Yesu anamtabiria Bwana Petro maneno fulani.
Ndio.
Anamwambia Petro, wewe Petro ulipokuwa kijana, ulikuwa unakwenda utakapo, lakini utakapozeeka kuna mtu atakuja akuchukue, akufunge, akupeleke usikokutaka.
Ndio.
Na ni kweli Petro baada ya yeye kuzeeka alikuja akachukuliwa na bwana moja ambaye anaitwa Paulo. Akamchukua Yesu akampeleka Petro asikokutaka. Alikokutaka asikokutaka ni wapi? Alipelekwa mpaka mahali panaitwa Italy. Ukumbuke kanisa hili la St. Peter Square limeanza Italy na Yesu alikuwa Jerusalem.
Ndio.
Urefu wa kutoka Italy mpaka Jerusalem ni kama kutoka hapa na Middle East, ni mbali sana.
Ni kilomita nyingi sana.
Kwa hivyo alipokwenda kule Petro aliuawa, na baada ya yeye kuuawa alisulubiwa chini.
Sawa sawa.
Ndio maana kuna msalaba wake unaitwa the Peter's Cross.
Yani alisulubiwa kichwa chini miguu juu.
Miguu juu Petro, naam.
Petro sasa. Ndio.
Na ndo msalaba wake unaitwa the Peter's Cross, yani msalaba ambao umeinama chini, sio kama msalaba yule ule wa Yesu.
Peter's Cross.
Wa Yesu ni msalaba wa juu, na wenye kutazama kwenye CD hii wataona msalaba wa Yesu ni tofauti na msalaba wa Petro.
Ndio. Asante sana. Vile vile mtazamaji, katika hicho cho kipengele ni kwamba Petro alikuwa akitabiriwa alitabiriwa na Yesu mambo mabaya baadaye, kwa sababu alikuwa kila wakati yeye ni mpinzani wa mafundisho ya Yesu mwenyewe.
Naam.
Mfano kama hiyo verse uliyotoa kwamba Yesu anamtabiria Petro, wewe ni kijana na unaenda unakotaka, lakini baadaye utakuja, kuna mtu atakuja kukushika na kukufunga na kukupeleka usikotaka. Pili, katika verse nyingine Yesu anamwambia Petro, Wewe Petro, kabla jogoo hajawika utanikana mara tatu.
Mara tatu.
Tayari huo ni ubaya Petro anaelekezewa nao na Yesu. Tatu, tena Yesu akamwambia Petro wakati alipokuwa anatawadha katika ile Yohana 13:5, mtazamaji ukifungua Biblia inasema hivi, Yesu alikuwa anawatawadha wanafunzi wake miguu
Naam. Na huku kutawadha maana yake ukiangalia nyuma ya Biblia imeandikwa kutawadha ni kunawa au kuoga mbele ya kusali.
mbele ya kusali.
Kwa hivyo kutawadha maana yake ni kuoga kabla ya kusali.
Sio ile watu wanasema kuwa kutawadha kiroho.
Hakuna cha kutawadha kiroho, imeandikwa kwenye Biblia, wakiangalia nyuma kabisa mnaiona imeandikwa
Utaona imeandikwa tawadha, nawa, oga mbele ya kusali.
kusali. Naam.
Kwa hivyo wakati Yesu anawatawadha wanafunzi wake, ilifika mahali ikawa ni zamu ya Petro.
Naam.
Petro alisema nini? Alimwambia Yesu, wewe Yesu hutanitawadha mimi miguu kamwe.
Naam.
Umeona? Ndio Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha na wewe huna.
Wewe huna shirika nami
Umeona? Kwa hivyo inaonekana kila wakati Petro alikuwa ni mpinzani wa mafundisho ya Bwana.
ya Bwana Yesu.
Ndio mwisho kabisa Yesu katika Mathayo 16:23 anamwambia nini Petro?
Naam.
Yesu alimwambia nini Petro?
Mpaka anamwita shetani, anamwambia nenda nyuma yangu shetani, we u kikwazo kwangu.
Ndio, ndio.
Kisha kuna jambo lingine pale chini. Ukiendelea na andiko hili, Bwana Yesu anamwambia Petro, wewe Petro, nitakupa funguo, na funguo hizi utakakifunga hapa duniani kitakuwa kimefungwa na mbinguni.
Ndio. Okay, hapo hapo kabla hujaendelea Ismaili, ni kwamba ndani ya kanisa la St.
Naam.
Peter Square kwanza tunakutana katikati ya hiyo St.
Naam.
Peter kuna kaburi, kwa sababu the word St. Peter, Saint ni kaburi.
Kaburi hilo. Naam.
Sawa sawa, eh?
Naam.
Kuna mnara pale ambayo inaitwa the Satanic Obelisk ambayo tunaipata katikati ya kanisa la St.
Ni kweli.
Peter Square.
Naam.
Mtazamaji utajionea katika DVD yako vile huo mnara uko hapo katikati ya.
Yaani mnara wa Ibilisi uko katikati ya kanisa.
Sasa hebu tujuze kwa nini Petro akazikwa katikati ya kanisa la St. Peter, kwani viwanja vya kuzikia maiti vilikuwa vimeisha?
Sababu ipo.
Ndio.
Sababu ni kwa sababu Yesu alitabiri akamwambia Petro katika kitabu cha Mathayo. Mnaiona imeandikwa hapo kwenye screen.
16:18
Naam, alimwambia Petro, wewe Petro, mimi nitakupa funguo za uzima.
alisema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa na mbinguni pia.
Naam. Ni kweli? Ni kweli? Kweli? Litakuwa? Ni kweli. Na mbinguni. Ni kweli. Sasa aliposema maneno haya, basi Petro akawa ni kama amekabidhiwa funguo, vile wanadai kwamba alikabidhiwa zile funguo za kufungua mbingu na kufungua ardhini.
Ndio.
Sasa Petro alipochukuliwa na Bwana Paulo na kuuawa, alizikwa katikati ya kanisa. Unanipata?
Kanisa gani? St. Peter.
Kanisa la St. Peter Square. Siani ukisema St. Peter Square maana yake ni kaburi la Peter.
Kwa hivyo hili huyu amezikwa katikati ya kanisa la St. Peter Square,
Katikati ya kanisa, mpaka leo hii tunapozungumza yuko katikati ya kanisa pale amezikwa.
Vatican.
Ndio. Alipokufa pale wakadai kwamba zile funguo ambazo Yesu alimpatia Petro, zile funguo amemwachia Pope wa pili, ambaye Pope wa pili duniani anaitwa Pope John wa pili. Sasa ina maana zile funguo za Yesu, nani amepewa zile funguo? Ni John Paul wa pili.
Ni mapa.
Ndio maana Wakatoliki kila Wednesday wanakwenda kuungama dhambi zao. Wanakwenda wanamwambia pastor, pastor, mimi nimezini na kuomba leo unisamehe dhambi zangu. Basi yule papa anaingia pale ndani anafanya mambo yake, anamwambia leo mtoto wangu umesamehewa na usirudi kufanya dhambi tena. Kwa nini unasamehea dhambi na yeye si Mungu? Kwa sababu inadai amepata ako na zile kopi ya ule funguo. Na kisha mwalimu wangu hapa, zile funguo anadai zinapigwa kopi. Kwa hivyo baada ya John kuondoka, Pope Benedict XVI pia naye ako na hii funguo, na mapopo wengine watakayokuja baadaye miaka na miaka wako na ule funguo.
Ndio. Ndio.
Ndio maana ana uwezo wa kusamehea madhambi.
Okay, sasa jambo la hapo hapo kwenye hicho kipengele kwamba hao wanadai wako na huu ufunguo ambao umebaki wa ukifunga duniani imefungwa na mbinguni, ukifungua duniani imefunguliwa na mbinguni.
Naam. Naam. Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hivyo ina maana wao, mtazamaji, ndo wako na uwezo wa kuwasamehe watu makosa yao, kwa sababu funguo zilizobaki ni zao.
Ndio. Ndio.
Wanadai ule ufunguo Yesu alimwahidi Petro alimpa. Ushahidi ni kwamba hata Petro amezikwa katikati ya kanisa la St.
Kanisa.
Peter Square, Vatican, Italy.
Ni kweli.
Ndani ya hili kanisa, mtazamaji, utajionea kwenye hilo kaburi, baadaye juu kuna mnara.
Na kisha hii minara si mnara mmoja peke yake.
Kweli
Ukitazama Sao Paulo, Brazil, unauona huu mnara hapo.
ndio, sawa sawa,
Pia mnara wa pili tuliweza kuenda katika nchi ya Tanzania, mimi na Sheikh Suleiman Mazingi, unakumbuka? Kuna sehemu pale Dar es Salaam inaitwa Sokoine Drive.
nakumbuka vizuri. Right,
Hebu tazame huu mnara pia uko Sokoine Drive. Kisha pale kando ya Sokoine Drive Kuna hii church ya Freemason ambayo iko Tanzania, ambayo iko karibu na mnara huu.
Ya Satan. Ndio,
Hebu iangalia kanisa hii. Kisha pia katika nchi ya Kenya minara hii iko nyingi.
ndio. Mingi sana Kenya kuna minara mingi.
Kwa mfano katika sehemu moja Malindi pale
Malindi, ukifika roundabout ya Malindi karibu na opposite ya Msikiti Nuru, kuna ka roundabout hapo wameujenga juzi mnara.
ya Malindi. Naam. Kisha pale Mombasa.
Ukifika Mombasa kuna minara kama 7 ambayo tumehesabu sisi wenyewe.
Naam. Iko minara 7 ya Ibilisi.
Iko minara ya Ibilisi.
Naam.
Wa kwanza kabisa unapatikana nje ya jengo la zamani la kihistoria linaloitwa Fort Jesus.
Ya pili
Wa pili inapatikana barabara ya kwenda Changamwe.
na mingine miwili inapatikana pale Florida.
Miwili.
Ukiwa Florida pale Mama Ngina Drive. Ukitazama ng'ambo ya feri kuna minara miwili ambao wanasingizia kwamba ni kivuko cha direction ya meli, lakini sio hivyo.
Ama direction ya meli
Hii ni minara ya Ibilisi. Kisha moja pia mwisho tukimalizia, uko nje ya msikiti wa jamii ya Nairobi kuna mnara wa Ibilisi.
ya Jamia jijini Nairobi, kwenye barabara kando kuna minara hiyo inaitwa the Satanic Obelisk.
Na minara hii mingine ambao utaeleza iko wapi, lakini hebu iangalie minara hii mingine.
Mwingine unapatikana nje ya White House ya Marekani, Washington, mbele kuna minara, kuna mingine ile imejengwa kule Misri, wakati wa Firauni.
Naam.
Kwa hivyo hizi zote mtazamaji zinaitwa the Satanic Obelisk, yani minara ya shetani.
Naam.
Mwisho kabisa Sheikh Ismaili, kuhusu Katoliki hapa hapa kuna makasisi wa Katoliki tunasikia majina wanajiita kwamba wao ni mababa watakatifu.
Ndipo. Naam. Naam.
Every pope kama ameingia kwenye kile kiti lazima utasikia anajiita baba mtakatifu.
Mtakatifu.
Je, suala hili kwa Yesu linakubalika ama halikubaliki?
Naam, tukiangalia swala hili katika maandiko ya Biblia, kwa sababu Yesu anasema Biblia ndio mwongozo wetu.
Ndio.
Ukisoma kitabu cha Mathayo 23:9 inasema kwamba Yesu anasema wala usimuite mtu baba mtakatifu duniani, kwa sababu baba yenu mtakatifu ni mmoja aliye wa mbinguni.
9 duniani.
Kwa hivyo ukimwona mtu anajiita baba mtakatifu hapa duniani, ina maana anakwenda kinyume na mafundisho ya Bwana Yesu. Kwa hivyo kujiita baba mtakatifu ukiwa duniani ni makosa, unapinga Biblia.
Ndio.
Na unapopinga Biblia ina maana wewe utakuwa ni Antichrist, mpinga Yesu.
Ndio. Ndio. Kwa hivyo inathibitika kwamba hapa kutokana na hali hii ilivyoonekana ni kwamba kanisa Katoliki ni ma-antichrist.
Inasemekana ni antichrist kwa sababu ya tabia zao. Unajua mtu anajulikana kwa sababu ya tabia zake vile alivyo.
Kwa sababu vitendo vyake ndiyo kabisa.
Na ndio ukiangalia maana katika CD, hebu muangalia pia Pope Benedict XVI anaonyesha alama hii ya Illuminati.
Anatoa signs of Satan ya Freemason.
Tena anaonyesha hii, kisha anaonyesha zikiwa mbili na amevaa jacket ya red, unamuona.
Alafu hii jacket ya red Ismaili kwamba ina maana yake, si kwamba Papa Benedict ameivaa tu hivi hivi.
Ina maana yake? Na maana yake.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameeleza kwamba kuja kwa Dajjal, Dajjal atakaribishwa na Wayahudi 72,000 ambao watakuwa ni world corrupted leaders, na watakuwa wote ni Wakatoliki, na watakuwa wamevaa mavazi ya rangi nyekundu na watamtandikia kapeti ya rangi nyekundu.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. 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 Ndio. Nyekundu. Ndio maana utawala wa dunia mzima, ukiona Obama ameenda katika nchi ya Kenya anatandikiwa red carpet.
Na
Ukiona rais wowote ameenda katika nchi yote anatandikiwa red carpet
ili ule ugeni ufike mahali pake, makaribisho yafike mahali pake, lazima utaona wanatandikiwa kapeti ya rangi nyekundu.
ya red. Kwani hakuna carpet ya rangi ya blue?
Ndio hapo sasa tunajiuliza, wana red carpet ya
Hakuna yellow? Lakini kwa sababu gani dunia mzima wanaheshimu ama wana respect red carpet? Kwa sababu hii ni carpet ya kumkaribisha Dajjal au Antichrist.
Dajjal. Asante sana. Kwa hivyo Katoliki, mtazamaji, ni kanisa la kwanza zaidi duniani. Vile vile kwa kumalizia kabisa kwenye kitengo hiki, maana ni kirefu, tunaona kanisa Katoliki juu ujenzi wake limezungukwa na masanamu Ismaili, na nadhani viongozi wanaona masanamu yako juu.
Naam. Ndio.
Je, Mungu alisemaje na Yesu alisemaje kuhusu masanamu?
Kisha hapa hapo kwa masanamu, unaona masanamu ambayo yako ndani. Hebu yatazame vizuri masanamu haya, utakuta ni sanamu ya mama ambayo wanasema ni Mama Mariam, kisha ameshika mtoto.
Ndio.
Lakini yule si Mariam na yule si Yesu. Yule mtoto aliyeshikwa, huyu mtoto mdogo anaitwa Tamuzi, na huyu mama aliyemshika anaitwa Samilamis.
Ndio.
Samilamis alikuwa ni mke wa Nimrod, na sisi Waislamu katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anatuambia anaitwa Namrud bin Kanaan, ambaye aliwahi kujiita Mungu.
Ni kweli.
Na ili ujue kwamba huyu si Yesu na si Mariam huyu ambaye anamshika, hebu tazama si sanamu yake hii.
Imewekwa New York City, ndio alama ya kwanza inakukaribisha New York City. Hebu itazame hapo chini imeandikwaje? The Liberty Status. Huyu mama ameshika moto na mkono wake hivi na ameshika kitu kama kitabu. Kisha hapa huu moto ameshika hapa kwa mkono, na hapa katika kofia yake unaona kuna moto. Hii moto katika kichwa yake ina maana ni mme wake ambaye alikuwa anaabudiwa kama Mungu jua.
Amevaa kofia ya round alafu ina miale ya moto ya jua, miale ya jua.
Inakaa kama ya moto ama jua. Yaani hii kofia yake inawakilisha mume wake ambaye alikuwa anaabudiwa kama Mungu jua. Na huu mwezi ameshika hapa ama huu mwenge ameshika inamwakilisha yeye alikuwa akiabudiwa kama mama Mungu ama Mungu mama.
Mungu okay, asante, asante sana.
Unanipata? Sasa Mwenyezi Mungu anasema katika Biblia, katika kitabu cha Kutoka, yani kitabu cha Exodus katika lugha ya Kiingereza 21 mpaka 2 kwenda mpaka 3. Mungu anasema usichonge sanamu wala usiisujudie.
Right.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu cha kwanza anachokataza ni kuchonga sanamu. Kwanza hatujaenda kwa kusujudu, kwa kuabudu au kusujudu au kupigia magoti.
Ndio.
Anasema usichonge sanamu. Ina maana ukichonga sanamu hata kama huabudu, ile ni dhambi.
Umefanya
Pili, anasema usiabudu.
ndio.
Kwa hivyo ukiabudu unakuwa na dhambi ngapi?
Mbili.
Na hiyo kuabudu ni ile kupigia magoti. Ukipiga magoti, na ndio unakuta Wakatoliki wamefanyiwa brainwash, wameoshwa akili yao mpaka huwa wanapenda kusema kwamba katika maombi yao Salam Maria mama wa Mungu.
Ndio. Kuna maombi Maria mama wa Mungu.
Yaani ina maana wanasema Mungu ana mama, Mungu ana mama.
Haiwezekani Mungu kuwa na mama.
Ikiwa Mungu ana mama, basi Mungu pia atakuwa na babu.
Si ndio hivyo?
Na haiwezekani.
Haiwezekani.
Na ndio maana watu wameenda mpaka wanasema Yesu ni mtoto wa Mungu, basi Yesu akipata mtoto
Itabidi amuite Mungu babu yake.
amwite Mungu, na akiingia ndani ya matatu itakuwaje?
Itabidi hatalipa nauli kwa sababu hata akiitishwa fare ataambia we conductor, achana na mimi, hii yote ni mali ya babu yangu hapa, kwa mimi silipi hapa.
Kwa sababu anasemaje? Na ndio maana tunawaambia watazamaji wetu kwamba huyu aliyeko katika hii mifano, huyu sio Yesu na wala huyu sio Mariam. Hakuna picha Yesu. Kamera imekuja miaka 20 tu hapa juzi juzi.
18 something, 1836.
18 something hapa juzi juzi tu ndio kamera imekuja. Nani alimpiga Yesu picha?
Hakuna kamera.
Nani alimpiga mama yake picha?
Haiwezekani.
Haina Yesu, huyu sio Yesu na huyu sio Mariam. Hawa ni watu tofauti ambao nyinyi mnalazimishwa ama mnapigia magoti mnaabudu ili wapeleke motoni.
Tena ukiingia ndani ya Catholic Church bado kuna masanamu matatu.
Naam.
Kuna sanamu la Yesu, la Mariamu na la Josefu.
Naam. Naam.
Alafu hapo hapo unakuta kuna hiyo sala ya Maria, inasemekana kwamba salamu Maria, mama wa Mungu, umejaa neema na kweli, Bwana yu pamoja nawe.
Naam.
Na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Ewe Maria mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu kutoka sasa na saa ya kufa kwetu hata milele.
Na saa ya kufa kwetu. Amin.
Amin.
Naam.
Kwa hivyo hapa lililoko mbele inakuwa ni lile sanamu.
Naam.
Kwa hivyo inakuwa ibada ya kupigiwa magoti sanamu bado inaendelea, na huu ni upagani.
Na huyu sio Josefu. Josefu hakuwahi kupigwa picha. Huyu ni Nimrod au Namruth bin Kanaan. Hakuna mtu aliyewahi kumpiga picha.
Asante sana. Kwa hivyo Katoliki, mtazamaji, ni kanisa ambalo ndio kubwa zaidi duniani na wana vipengele vingi ambavyo vinaenda kinyume na Biblia, na ibada yao yenyewe haiko sahihi kutokana na Yesu vile alifundisha.
Naam. Ndio. Naam. Naam.
Japo tukiongea hivi tutaambiwa tuna kashifu, lakini sisi hatukashifu, tunaongea ukweli namna ulivyo.
Kisha mwisho mwisho angalia mapopo wengine wanaopita hapa, mwingine anaonyesha alama hii ya 66 kwa macho yote mawili. Yaani anafanya namna hivi.
Ehe, huyo ni John Paulo wa pili.
Yaani hii maana yake mtazamaji wetu, maana yake hii ni 666. Ukifanya hivi ni sita ya kwanza, sita ya pili na sita ya tatu. Na 666 ndiyo CD itakayokuja baadaye.
Ni alama za shetani,
Baada ya hii CD tutaonyesha alama ya 66 ni nani, imetabiriwa kwenye Biblia kitabu cha Ufunuo ngapi?
sura 13 mstari wa 18.
Ni alama ya shetani.
Vile vile hapo hapo kwamba huyu John Paulo wa pili aliyefariki, kwamba kulikuwa na papa mwingine kule nyuma aliyekuwa na jina kama lake, ndo akaitwa Papa John Paulo wa pili.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo mtazamaji, ukisikia Papa John Paulo wa pili usidhani kwamba yeye ni wa pili huyu aliyekufa ndo akaja Ratzinger Benedict. Hapana, kulikuwa na mwingine aliyekuwa na jina kama lake, huyo ndo akaitwa John Paulo wa pili. Ndio unamuona katika kamera katika CD hii, muangalie vizuri, ametoa alama hii ya 666, alafu anaonesha hivi ambapo 666 hii ni sita ya kwanza, hii ni sita ya pili, hii ni sita ya tatu, ambapo hizi ni alama za Freemason.
Naam. Na hii ya tatu.
Kwa hivyo Katoliki, mtazamaji, kwa mtazamo tunavyoliona bila ya kwenda ndani zaidi, Katoliki si kanisa la Yesu. Kama utaenda, nenda kwa sababu uliona baba na mama, na katiba ya Kenya na kuruhusu, ya Burundi, ya Rwanda zinakuruhusu uende kanisani ukaabudu, lakini Usiende ukiingia alafu ukiwa na imani kwamba ati ni Yesu ndio mwanzilishi.
Nenda tu. Naam.
Kama ni Yesu lingeandikwa Saint Jesus.
Naam.
Lakini mwanzilishi ni nani?
Ni Peter.
Ni Peter, yani Petro ambaye alikufuru.
Tena limeenda kuanzishwa Italy na Yesu alikuwa Jerusalem.
Alikuwa umeona ni distance ndefu sana.
Ukiangalia urefu wa kutoka Jerusalem mpaka Italy ni mbali sana, na Yesu hakuwahi kufika Italy.
Ni distance ndefu sana. Asante, asante sana mkanganuzi mwenzangu Sheikh Ismail Gitau.
Asante.
Kanisa la pili ambalo tutajadili hapa linaitwa Lutheran Church.
Naam.
Lutheran Church mwanzilishi ni nani Sheikh Ismail?
Kanisa hili la Lutheran Church limetokana na neno Martin Luther.
Ndio.
Baada ya Martin Luther kuwa cardinal wa kanisa Katoliki, aliona zile tabia na mfumo na yale mambo yanaendelea katika kanisa Katoliki, akaona hapana, hapa siwezi vumilia tabia zao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ikabidi yeye ajitenge, ajenge kanisa lake. Na ndio kanisa lake la kwanza linaitwa Protestant.
Ndio.
Protestant maana yake kwa lugha ya Kiingereza ni kusema ni mtu mwenye kupinga.
Pingaji.
Amepinga akajenga kanisa lake. Na ndio kanisa lake alipotengeneza, ni ndio kanisa la pili duniani.
Ndio.
La kwanza ni Katoliki, la pili ni kanisa la Martin Luther. Linaitwa Ebenezer Lutheran Church.
Lutheran Church.
Na huyu Martin Luther ni ambaye aliwahi kusema I have a dream. Utaona hapo picha yake imeandikwa I have a dream. Kisha ndio aliwahi kusema kwamba ninaota ndoto kwamba siku moja nchi ya Amerika kutakuja kuongoza mtu mweusi.
Asante sana, huyo ni Martin Luther.
Ni alitabiri.
Kwa hivyo Lutheran Church mwanzilishi ni Martin Luther.
Ndio.
Kwa hivyo mtazamaji, kama utaenda kanisa la Lutheran Church ama wanaita kanisa la Kiluteri Waswahili wengine, nenda, lakini usiwe na imani kwamba mwanzilishi ni Yesu.
Nenda. Naam.
Mwanzilishi ni Martin Luther. Kwa hivyo hili ni kanisa la Luther, si Yesu. Kanisa la tatu ambalo tutakimbia haraka haraka linaitwa Salvation Army, jeshi la wokovu.
Yani ndio.
Kanisa hili jeshi la wokovu, hasa Ismaili, una data zipi kuhusu hili kanisa? Nani ameanzisha kanisa hili?
Kanisa hili limeanzishwa na jamaa moja anaitwa General William Booth. Hebu muangalie, ni mzee madevu madevu sana. Yaani ukimuona unaweza fananisha na nabii fulani. Hebu muangalie.
Mwangalie CD, mwangalie picha yake huyu General William Booth.
Kisha jamaa huyu alizaliwa Nottingham.
Ndio.
Nottingham ni Uingereza mwaka 1829.
Ndio.
Huyu jamaa alikuwa ni soja wa Uingereza.
Wa England. Ndio.
Ndio maana katika kanisa lake wanapenda kuvaa nguo za kijeshi za white.
Ndio, za white na makofia yale ya polisi polisi.
Na vijana katika kanisa hili hupenda kunyolewa box, yani wanakaa kama askari kabisa
Youth, wale youth wananyolewa kipolisi polisi namna hii kwa sababu mwanzilishi alikuwa ni soldier mwenzao.
kabisa. Naam. Na kisha hupenda wakati mwingi tunaona barabarani wakimarch, wanapiga ngoma na tarumbeta kabisa kama jeshi la Uingereza.
Ndio. Ndio.
Kisha wanapenda kufanyaje? Hebu
Wanapenda kumachi na wanapiga guride na maparapanda yale.
ndio.
Na wakati utakapowauliza, je, kweli Yesu alifanya hivi?
Naam.
Hawatakujibu wala watakuletea viswahili vingine.
Naam.
Ni kutokana na mwenyewe mwanzilishi wa kanisa hili alikuwa ni soldier William Booth.
Naam.
Na ndani ya makanisa yao hakuna vyeo kama pastor ama bishop ama reverend.
Ama archbishop.
Vyeo vilivyoko ndani ya kanisa la Salvation Army ni vyeo vile vile vya kijeshi.
Naam.
Utasikia ule anaitwa Lieutenant Colonel, kuna Sergeant Major, kuna Major Generali.
Colonel au meja au chifu au sabuchifu.
Umeona sasa? Yani hivyo ndio vyeo viko ndani ya kanisa. Mtazamaji, kama unaona sisi tunakudanganya, tafuta kanisa la Salvation Army, uliza ndani vyeo vilivyoko ndani, vyeo vinavyopeanwa mle ndani ni vyeo vya kijeshi, kwa sababu mwanzilishi mwenyewe alikuwa ni soldier Mwingereza anaitwa Mr. William Booth kutoka England. Kwa hivyo kama utaenda kanisa la Salvation Army, mtazamaji, nenda kwa sababu uliona baba na mama wakienda. Katiba za dunia za kibinadamu zinawaruhusu, ya Mungu haiwaruhusu.
Naam. Ndio. Ndio.
Ya Mungu inatakiwa muende pale manabii walipoenda.
Ndio.
Kwa maana hiyo, kanisa la Salvation Army mwanzilishi ni William Booth kutoka Uingereza na mkewe alikuwa anaitwa Catherine Booth.
Ndio.
Kwa hivyo mwanzilishi ni Mwingereza, sio Yesu. Hili ulijue na mapema. Kanisa lingine ambalo tutakimbia haraka ni kanisa linaloitwa Orthodox Church.
Ndio.
Orthodox nadhani mshikiliza anayeendelea nalo hivi sasa anaitwa Theodoros.
Theodoros.
Theodoros hata wakati wa nyuma alikuja Kenya kule Kawangware, akawa anapeana misaada ya watu ambao ni walemavu na maskini.
Naam. Ni kweli.
Kanisa lingine ambalo tutakimbia nalo haraka haraka linaitwa
Na kisha kanisa hili la Orthodox, kabla hatujaenda zaidi, Kanisa hili hujengwa hukaa kama misikiti.
ndio Ndio.
Ukiliangalia kanisa hili vizuri, hebu angalia picha zake, zinakaa kama msikiti kabisa. Kisha kanisa hili la Orthodox, waanzilishi lengo lao ilikuwa ni kuabudu moto.
Ndio.
Kwa hivyo ndani ya kanisa ya Orthodox wale wakubwa huabudu moto. Wanawasha msumaa kubwa pale, wanaabudu, wanasujudia, au wanawasha moto mkubwa pale, wanaabudu wakiitikadi kwamba ndiyo Mungu.
Ndio.
Lakini hii ilikuwa ni imani potovu.
Ya zamani hiyo.
Naam.
Asante sana. Vile vile kanisa lingine ambalo tutajadili hapa linaitwa Anglican Church.
Ndiyo.
Anglican Church najua ndio kanisa kubwa kule Uingereza, na hili mwanzilishi anaitwa King Henry.
Ni kweli. Ni kweli.
King Henry wa Uingereza ndiye mwanzilishi wa kanisa la Anglican Church kule Uingereza.
Ndiyo. Ni kweli.
Na Anglican Church limekumbwa na kashifa nyingi sana Ismaili, kuhusu mambo ya ubasha pamoja na ushoga, ikihadithiwa kwamba kulikuwa na kasisi mmoja wa Anglican Church anaitwa Rowan Williams ambaye alikuwa ni basha, ni multi-purpose.
Naam. Naam. Yaani basha maana yake ni mwanaume mwenye kuingilia wanaume wenzake na yeye anajitangaza hadharani.
Ndio kabisa kabisa, hata ikakumbwa na matatizo mengi, lakini kwa kuwa ibada ya kumwingilia mume mwenzako katika Freemasons Church ni ibada ya hali ya juu na inapendeza kwao.
Naam. Ni kweli. Ni kweli.
Second, hatujakaa vizuri, miaka haijapita baada ya kashifa hiyo, tukapata tena kasisi mmoja kule Hampshire, United States, anaitwa Jim Robinson, alimuoa Jeffrey Jones na ni mwanamume mwenzake ndani ya kanisa la Anglican.
Naam. Na ni mwanaume mwenzake. Naam.
Hatujakaa vizuri tena tunasikia kanisa la Anglican limerecruit 100 lesbian pastors
Yaani wanawake wenye kuoa wanawake wenzake wamerekrutiwa.
ambao ni mapasta, yani mapasta ambao ni wanawake lakini hawaolewi na wanaume, huoa wanawake wenzao.
Ndio. Ndio.
Sasa tukaanza kujiuliza kwa nini iwe hivi? Ni kwa sababu hakuna verse katika Bible inayosema mwanamke awe mwanamke mwenzake, hakuna.
Hamna
Na hakuna verse inayosema mume awe mume mwenzake, hakuna.
mwenzake.
Lakini kwa nini leo viongozi wale wakubwa wa makanisa yanatendeka kwao? Kwa sababu ni imani ya Freemason.
Na ndio maana kuna mwimbaji mmoja anaitwa Rose Muhando anauliza katika nyimbo zake, haya wamepata katika Biblia gani?
Ndio. Yes. Mwanamume na mwanamume kuoana wamepata katika Biblia gani? Mtazamaji, shuhudia mwimbaji huyu Rose Muhando ambaye anaimba, aliona haya mambo kabisa kwamba wanaume na wanaume wanaoana kanisani.
Anaitwa Rose Muhando, ameona haya mambo na akayasema.
Sasa mmepata wapi mambo haya?
Ndio.
Shuhudia haya mambo hata huyu mwimbaji Rose Muhando aliyapata. Hebu shuhudia mtazamaji.
Ndio.
Wachungaji tuelezeni, mwatupeleka wapi jamani? Mbona askofu mwanamume ameoa mume mwenzie? Andiko hili latoka wapi? Tena kwenye Biblia gani? Watoto wetu wa kiume tuwafiche wapi jamani?
Naam, vile vile kuhusu kuoana wanaume kwa wanaume, Ismaili, Mungu
Wamama nao bila
Naam.
alisemaje katika Biblia?
Ukisoma katika kitabu cha Leviticus, yani mambo ya Walawi 20:13, Mungu anasema na yule mwanaume mwenye kulala na mwanaume kama alalavyo na mke wake au na mke, wote wawili watapigwa na mawe. Kisha ukisoma katika kitabu cha Quran sura Tunisa sura 4 aya yake ya 16, Mungu anasema jambo hili la wanaume na wanaume kuingiliana ni haramu na wasifanye hivyo. Ndio nakuta Mwenyezi Mungu aliangamiza kaumu Lut.
Ndio.
Sisi tunaita kaumu Lut, Wakristo wanaita Sodom, yani Sodoma, mpaka wanaimba nyimbo Sodoma na Gomora, Sodoma na Gomora walifanya nini?
Na Gomora. Gomora, Sodoma na utashuhudia nyimbo hii mtazamaji. Sodoma na Gomora wali, utashuhudia nyimbo hii mtazamaji katika skrini yako kuhusu vile wanaimba Sodoma na Gomora, ndugu wazuri wa Kristo.
Naam. Naam.
Sodoma na Gomora, Sodoma na Gomora, Sodoma na Gomora, eti walifanya nini? Sodoma na Gomora walitenda dhambi, Sodoma na Gomora walitenda dhambi, Bwana Mungu
Kwa hivyo Anglican Church mwanzilishi ni King Henry wa Uingereza mwaka wa 1533 kule London.
Naam.
Vile vile tunakimbia haraka kutokana na wakati, Sheikh Ismaili, tunakwenda katika kanisa la SDA, Day Adventist Church.
Yani Seventh Day Adventist.
Kanisa la Seventh Day Adventist Church, mtazamaji, limeanzishwa kule Michigan, Marekani.
Ndio.
Na mwanzilishi wa kanisa hili lilianzishwa na kama watu wanne. Wa kwanza ama watu watatu hivi.
Au watatu hivi. Ndio.
Wa kwanza anaitwa JN Andrew, wa pili anaitwa Mr.
Naam.
William Miller, wa tatu anaitwa James White, wa nne anaitwa Helen Gabriel White.
Ndio. Naam. Ambaye ni mke wake.
James White.
Naam.
Kwa hivyo kanisa hili waanzilishi ni Wamarekani wangapi? Wanne.
Sio Yesu.
Sio Yesu mwanzilishi, hata alihusiani na Yesu.
Ah. Naam.
Na ukiangalia logo kabisa ya SDA Church utakuta ni nini?
Ni moto.
Ni moto juu, na alama ya moto ni alama kumwakilisha Iblisi.
Na alama ya moto? Ndiyo.
Sawa sawa, eh?
Ndiyo.
Kanisa lingine ambalo tutakimbia nalo hapa ni kanisa la Baptist Church.
Ndiyo.
Baptist Church limeanzishwa na John Knox kutoka kule Scotland, Uingereza.
Naam. Ni kweli. Ndiyo.
Winners Chapel mwanzilishi ni nani?
Kanisa hili linaitwa Winners Chapel.
Naam.
Ni kanisa la kutoka kule Nigeria. Na kanisa hili limeanzishwa na jamaa moja anaitwa Bishop David Oyedepo.
Ndio.
Ndio mwanzilishi. Kanisa hili limeanzishwa 1981. Yaani majuzi tu limeanzishwa.
Juzi sana, juzi sana.
Huyu sio Yesu, huyu ni mwanadamu anaitwa Pastor Oyedepo.
Ndio.
Kisha utamuona yeye hapo katika picha, unamuona Oyedepo, unaona pia wako na mke wake hapo. Kisha alama ya Winners Chapel ni dunia, kisha dunia yenyewe juu iko na kama crown, na crown yenyewe ni ya red, inakaa kama moto.
Na ndio.
Kwa nini alama yake iwe ni moto? Yaani mpaka inatushangaza kwa sababu alama ya moto ni alama inayotumika na ma-Freemason.
Ni kweli kabisa.
Sasa tutashangaa leo kwa nini kanisa hili lina moto. Kisha kanisa hili limekuwa na matagaa, yani branches.
Nyingi sana.
Liko mpaka Nairobi, Mombasa lipo, liko sana na watu.
Kwa kila mahali. Ndio.
Na kinasemekana katika nchi ya Afrika ndio kanisa lina wafuasi wengi zaidi.
Kanisa la Winners Chapel.
Ndio kanisa lina watu wengi sana hapa Afrika.
Ndio.
Naam.
Asante sana. Vile vile kuna makanisa mengine mengi mtazamaji, ambayo itabidi tukusomee tu kutokana na wakati, kama vile kanisa la Jehovah's Witness.
Naam. Naam, alafu
Kanisa la Jehovah's Witness hapa limeanzishwa na Taze Russell.
yani Charles ya alianzisha 1852 ndio alianzisha kanisa hili.
Anaitwa Charles Taze Russell. Ndio.
Kisha huyu Charles Russell, yani inasemekana alikuwa ni Freemason wa wazi, yani hata haifichiki kabisa.
Wawazi kabisa.
Kwa nini haifichiki? Inasemekana ndio founder wa Watchtower,
Ndio, mnara wa Watchtower.
mnara wa Watchtower. Na tumesema mnara ni alama ya nani?
Ndio. Ni ya Freemason tu.
Alama ya Freemason.
Taze Russell alikuwa ni Freemason, hii wala halikataliki. Kwa hivyo mtazamaji, makanisa ni mengi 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 ambayo hapa tutayazungumzia na kuyataja. Haya tulikuwa tunakujuza kwa ufupi ufupi tu makanisa ya International Churches ambazo wote hawa waanzilishi ni watu wanajulikana, sio Yesu wala Musa wala Daudi.
Naam. Naam, ndio.
Sasa basi mtazamaji, licha kuwa kuna international churches, kuna local churches kama vile za humu ambayo yameanzishwa humu humu na jamaa zetu, kama vile Legio Maria.
Naam. Yani kanisa za humuhumu kama Kenya. Naam. Naam.
Legio Maria limeanzishwa na Simeo Melkio Ondeto sehemu za Nyanza.
Naam. Naam.
African Israel Nineveh limeanzishwa pale Jebrok, kutoka Kisumu kama unaelekea Kakamega.
Jebrok. Naam. Naam.
Kuna mahali hapo utafika panaitwa Gambogi. Unateremka hapo, unachukua pikipiki ni 30 bob ama 40 bob mpaka 50.
Naam. Au mpaka 50. Alafu makanisa mengine hapa katika nchi ya Kenya, mengine ni ya ukabila.
Ehe. Mengine ni ya ukabila ndio, kama Legio Maria ni ya Wajaluo peke yake.
Yaani kwa mfano kama Legio Maria ni ya watu gani? Yaani kama we ni Mkikuyu ukienda pale,
Sasa hii ni la Wajaluo. Sasa pengine kwa sasa ndio hapo.
kwani Yesu alikuwa na ukabila?
Sasa pengine sasa kuna makabila mengine yamewahi kujiunga, lakini sana hili wengi ni Wajaluo.
Naam. Na African.
African Israel Nineveh ni Jebrok, mwenyewe mwanzilishi anaitwa David Chibuli, ni Mluya.
Naam. Naam. Ndio.
Hili nao ni la Waluya. Ukija kwa Redeemed Gospel Church, mwanzilishi ni Arthur Gitonga pale Nairobi.
Gitonga imeanza pale Huruma.
Ehe, Huruma pale. Ukija kanisa lingine linaitwa Kisima cha Neema cha Mwana wa Daudi.
Kwanza hapo katika kisima cha neema, huyu mwanzilishi je ni nani?
Ehe. Kisima cha Neema, mtazamaji, mwanzilishi ni mwanamke anaitwa Mary Kagendo.
Yaani mwanamke ndio mwanzilishi wa kanisa hili.
Na yeye ndio pastor na ndiye ndio mhubiri.
Je, Mungu anatuambiaje kuhusiana na makasisi wanawake au mapasta wanawake? Je, wanaruhusiwa kuhubiri au Biblia inasemaje?
Asante. Tumeshuhudia sana Mary Kagendo akiwa anahubiri pale Buxton, Mombasa, alafu baadaye ndo akahamia pale barabara kwenda Mishomoroni.
Yaani pale Mombasa. Ndio.
Hapo ndio base yake iko. Lakini sasa Mungu anasemaje sasa kuhusu wanawake kuwa viongozi?
Naam.
Ukienda katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 14,
10 na 34.
Biblia inasema mwanamke yoyote hafai kuhubiri. Hana ruhusa mwanamke kuhubiri. Biblia inasema mwanamke hafai kuhubiri.
Ndio.
Hata hatuelewi kwa nini mama huyu ameamua kuhubiri na kutoa sauti yake mbele ya watu na hali ya kuwa Mungu alikataza kwenye Biblia.
Lakini mi nafikiria kwamba Bwana Yesu alikataza watu wa Korintho peke yake kuhubiri.
No, si wa Korinto peke yake.
Una ushahidi gani wa kuonyesha kwamba ni wanawake wote?
Hata nyuma kule, nyuma ukisoma kitabu cha Timotheo wa kwanza 2:8, maandiko yanasema simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha kwa sababu mwanamume ndiye aliumbwa mbele, mwanamke baadaye.
Naam. Ndio. Kwa hivyo baadaye.
Kwa hivyo ruksa ya mwanamke kuhubiri hakuna katika Bible.
Ndio. Ndio.
Sasa ukiona mwanamke ameamua kuhubiri, ujue anapinga mafundisho ya Biblia.
Ndio. Na pia mimi kuna kitu ambacho nakifikiria hapa katika akili zangu.
Ehe.
Ikiwa kweli wanawake wanafaa kuhubiri, Bwana Yesu alikuwa na wanafunzi 12.
Ndio.
Na katika wanafunzi hao 12 ukipata Mathayo, Yohana, Bartholomayo, Filipo na wengine, sijaona jina la mwanamke hapo. Ama ilikuwa hakuna wanawake wakati wa Yesu?
Hakuna mwanafunzi wa Yesu aliyekuwa mwanamke.
Au ilikuwa hakuna wanawake?
Wanawake walikuweko.
Lakini kwa nini Yesu hakuchagua?
Alafu isitoshe kwa wanawake Yesu hakuchagua. Mamake Yesu mwenyewe.
Naam.
Sawa sawa, eh?
Naam.
Yesu alizaliwa na Mariamu.
Naam.
Mamake si mwanamke, wapi alihubiri?
Ni kweli. Kwa sababu Biblia inakataza.
Inakataza. Mbona mamake Yesu mwenyewe hatukumuona yeye akianza kuhubiri?
Naam.
Kwa sababu Bible hairuhusu mwanamke kuhubiri.
Ndio.
Wanawake kuhubiri ni kupinga maneno ya Mungu, na huku ni ukaidi ambao utasababisha mabaya siku ya mwisho.
Ndio. Ni kweli.
Kwa hivyo Kisima cha Neema, mwanzilishi ni Mary Kagendo.
Ndio.
Kama utaenda, nenda, kwa sababu uliona baba na mama akienda ama anakufurahisha kwenye miziki, kwenye mahubiri, we nenda, lakini usiende ukisema ati ni Yesu ndo ameanzisha.
We nenda. Ibada yake ama mahubiri. Naam. La.
Hapana, mwanzilishi ni Mary Kagendo.
Ndio.
Yesu hapo hata hayuko wala haingilii.
Naam.
Kanisa lingine ambalo tutakwenda nalo ni kanisa linaitwa Helicopter of Christ Ministry.
Yaani helicopter maana yake ni ndege.
Hii ni ndege, ni wizara, that is a company.
Tena ministry maana yake ni wizara. Alafu kuna makanisa siku hizi wanaita wizara.
Yes.
Kuna makanisa utakuta ina kama hii ya Helicopter of Christ Ministry.
Ndio
Kuna lingine pale Nairobi ambayo inaitwa Jet of Christ Ministry.
ministry.
Sasa ministry maana yake ni wizara.
Alafu na lingine,
Kama wizara ya afya, wizara ya fedha, inakuwaje?
yani inasikitisha shekhe wangu, na wote hawa madai yao wanadai ni Yesu amewatokea.
Naam.
Itawezekanaje Yesu ni mmoja alafu afunulie watu ibada mbalimbali tofauti?
Haiwezekani.
Itawezekana kweli?
Haiwezekani. Kisha katika kanisa hii nafikiri mchungaji pale ndani kulikuwa na tetesi kwamba anasema ukitaka kuoa mwanamke pale ndani
Yeah. Hii ni finger of God.
ni finger of God.
Kwamba huwezi kuoa pale mpaka unywe chupa mbili za bia.
We mwenye unaoa na anayeolewa pia anywe picha, na wale wasikilizaji ama wale watazamaji wamekuja pale kuunga mkono ile harusi ama ile nikaha, kila mtu anapewa chupa moja moja ya Tusker.
We mwenye unaoa apate chupa mbili za bia, wa chupa moja moja ya pombe ya Tusker, ndio ndoa ipite. Na hawa nao wanadai ni Roho Mtakatifu wa Mungu amewafunulia. Je, jamani Wakristo ndugu zangu, makanisa yamekuwa mengi, yanazuka kila kukicha, na kila moja ibada yake ni tofauti na nyingine.
Ndio.
Je, unataka kuniambia ni Yesu yule yule mmoja ndiye amefunulia haya yote?
Haya ndio tunashangaa sisi. Tunayashangaa sana.
Ndugu zangu wa Kristo, amkeni, shtukeni. Iblisi ni mjanja sana, anafanya mambo yake kwa njia za akili. Unajua Ismail, ukiwa mwizi na umevaa nguo chafu chafu hutaheshimika, lakini ukiwa mwizi msomi, tai na suti na kiwi, utaheshimika.
Tena unavaa tai na suti na kiatu kinaelekea Januari, mwezi wa Januari. Utaheshimika vizuri. Kisha hapo hapo ndugu yangu, kuna makanisa mengine ambayo yako na jicho moja.
Ni kweli kabisa,
Na jicho moja ni jicho la jamaa huyu unayemwona hapo kwenye screen. Ana jicho moja pancha.
ndio.
Unamwona vizuri hapa kwenye paji lake la uso limeandikwa kafir. Huyo ndo anaitwa Dajjal ambaye mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia jamaa huyo atakuja, na atakapokuja duniani atakuwa na maharibifu na Wakristo wengi watamwamini.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa sababu gani? Atadai kwamba yeye ndio Yesu Kristo mwenyewe, na atakapodai Wakristo watamuuliza, wewe kama ndio Yesu tufanyie miujiza. Jamaa huyo atakuwa anafanya miujiza sana, atakuwa analeta mvua wakati huo ni kiangazi, atakuwa anaweza kufufua babu yako aliyekufa takriban miaka 5. Ukimwambia wewe nataka kuamini kama wewe ndio Yesu, unamwambia mfano nataka Mount Kenya ama Mlima Kenya uwe na dhahabu, yaani uwe dhahabu tupu. Jamaa huyo ataweza kufanya mfano huu.
Kweli, ni kweli,
Ndio maana unakuta makanisa haya yote yana jicho moja. Na ili ujue kwamba jicho moja ni mbaya ama jicho moja ni alama ya Dajjal, pia katika waimbaji utakuta kuna waimbaji wengi wakianza kuimba ama kabla hajaimba anafunika jicho moja namna hivi, au mwimbaji mwingine anafanya namna hivi jicho moja.
ndio jicho moja.
Yaani maana yake anamwashiria Dajjal ambaye ni Antichrist.
Vile vile katika dola moja ya Marekani, mtazamaji, kuna pyramid ambayo iko na jicho moja.
Naam.
Na hii jicho moja ni dola ambayo iko na picha ya rais wa kwanza wa Marekani anaitwa George Washington.
Ambaye alikuwa anaitwa George Washington. Naam.
Na George Washington, he was a 33 Grand Master wa Freemason.
Yaani hata sio Freemason, alikuwa
Grand Master, Master wa Masons, first president of US.
naam.
Kwenye dola yake moja ya Marekani, dola moja, ukipindua upande wa mbele, iangalie vizuri, utaona kuna pyramid na jicho moja liko hapo.
Hii unaiona vizuri na jicho moja.
Shuhudia vizuri mtazamaji, haya maneno sio yetu. Hilo jicho ni la prime minister wa dunia anayesubiriwa kwa hamu na ghamu na yuko karibu na kuja, anayeitwa Dajjal. Dajjali, Sheikh Ismaili, Wakristo wengi hawamjui, hata hawajaambiwa kuhusu Dajjal kuwa ni nani.
Hawamjui, wamebaki gizani. Naam.
Sasa wakiona jicho moja makanisani wanashindwa kujua kwani hii ni nini, badala yake wanaondoka hivyo hivyo, hawaelewi.
Wanabaki gizani.
Hali ya kuwa hii ni elimu ambayo Mtume Muhammad alizungumza kwamba Dajjali yuko barabara na ana jicho moja. Sasa shuhudia haya makanisa ambayo ni mengi zaidi, mengine yako London, mengine yako Ulaya, mengine yako Ufaransa. Tunaelekea mwisho mwisho katika mada yetu hii. Hapa tunapata sasa makanisa ni mengi yameorodheshwa na yanazidi kutengenezwa na kubuniwa.
Ni kweli.
Je, Sheikh Ismaili, nataka tuanze kuwafahamisha watazamaji wetu, ikiwa kanisa la kwanza limeanzishwa na linaitwa Saint Peter, na Peter ndo mwanzilishi.
Ndio. Naam. Ndio.
Kisha Peter sasa hatujawajuza watazamaji wetu nani aliyemritadisha Peter, nani aliyemtoa katika imani sahihi ya Yesu akampeleka kwenye imani nyingine, nani aliyemfanya hivyo Petro mpaka akaenda kwenye imani nyingine mbaya?
Naam. Ni jamaa moja anayefahamika kama Paul kwa lugha ya Kiingereza au Paulo kwa lugha ya Kiswahili.
Ndio.
Jamaa huyo anaitwa Paulo. Kabla hatujaenda sana katika mahubiri ya Paulo, tumjue kwanza Paulo, je, ni nani?
Ndio. Ndio Paulo hasa katika Biblia, kwanza katika wanafunzi 12 wa Yesu Paulo hayuko.
Katika wale wanafunzi 12.
Na hayuko Paulo kabisa. Hata ukiwasoma mtazamaji katika Biblia yako, fungua kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 2.
Ndio.
Angalia wanafunzi wote 12 waliotajwa hapo, tafuta jina la Paulo hapo, hutalipata. Hivyo inamaanisha Paulo hakumuona Yesu.
Yaani hakuwa hata mwanafunzi wa Yesu.
Hakuwa mwanafunzi wa Yesu.
Na ushahidi wa kuwa Paulo hakumuona Yesu, ukisoma katika kitabu cha Wakorintho wa pili 12:1 kuendelea mpaka 5.
Ndiyo. Moja. Ndiyo.
Inasemaje? Hebu tufahamishe.
Wakorinto wa pili 12:1-5. Naomba Biblia leo tuisome.
Tuisome kabisa.
Mtazamaji, hii ni Biblia, eh? Hii ni Biblia Union Version 1952 Holy Bible ndo tunayoitumia hapa.
Naam.
Wakorinto wangapi?
Wa kwanza
Wakorinto wa kwanza 12, Wakorinto wa pili samahani, 12:1.
12:1.
Biblia inasema hivi: sina budi kujisifu ijapokuwa haipendezi, lakini nitafikiria maono na mafunuo ya Bwana.
Naam. Naam. Naam.
Namjua mtu mmoja katika Kristo yapata sasa miaka 14, kwamba alikuwa katika mwili sijui, 14, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, lakini Mungu anajua.
Ndio. Naam. Naam, miaka ngapi kwanza? Endelea. Naam. Ajua.
Mtu huyo Mungu alimnyanyua juu mpaka mbingu ya tatu.
Kwa hivyo Paulo hapa anakubali kwamba amekuja baada ya miaka 10 na mingapi?
14 Yesu kuondoka.
Yesu ameondoka.
Ndiyo.
Sasa ikiwa amekuja baada ya miaka 14 Yesu kuondoka, je, ndani ya Biblia kuna ushahidi wote au utabiri wote Yesu aliwahi kumtabiri Paulo?
Ndiyo, Yesu alimtabiri Paulo katika Mathayo 24 mstari wa 23.
Akasemaje?
Mtazamaji, hapa tuko na maandiko ya Biblia na sisi ni wazoefu wa kufungua Biblia.
Naam.
Fungua mtazamaji kitabu cha Mathayo sura 24, anza mstari wa 23.
Naam.
Yesu anasema hivi: wakati huo mtu akiwaambia, tazama Kristo yupo hapa au yuko kule, msiamini.
Naam. Naam. Ndio. Naam.
Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
Ndio. Ni kweli. Ni kweli.
Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele.
Ndio.
Basi wakiwaambia Kristo Yesu yuko jangwani au ameonekana jangwani, msitoke; yumo nyumbani, msisadiki.
Ndio. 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 Kweli.
Sasa hapa Yesu anatabiri kwamba kuna mtu atakuja awaambie watu ya kwamba Yesu ameonekana jangwani.
Naam.
Ni nani tena huyo? Anasema ni muongo. Yesu anasema huyo mtu atakuwa ni muongo.
Muongo.
Ili utabiri wa Yesu utimie, ni nani aliyekuja baadaye akadai amekutana na Yesu jangwani?
Ndio. Huyu ni Paulo aliyedai kwamba amekutana na Yesu.
Ehe.
Ukisoma kitabu cha Ufunuo Yohana ama kitabu cha Matendo ya Mitume, ukisoma 9:3 kinaelezea vizuri 9:3.
Matendo. Ehe. Ndiyo inasema hivi, hata alipokuwa akisafiri ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote nuru kutoka mbinguni, akaanguka chini. Kwa hivyo ni Paulo huyu ndo anakuja baadaye anadai amemkuta Amekutana na Yesu njia ya kuelekea Damascus.
Naam. Ni kweli.
Na kila mtu anajua Damascus pale ni Middle East, yote ni jangwa.
Ni kweli.
Hata ukisoma Wafalme wa Kwanza 19:11. Naam, kwa hivyo Paulo yeye ndo alikutwa anamtangaza Yesu kwamba amekutana naye katika njia ya jangwa la kwenda Damascus, akidai amekutana na Yesu.
Naam. Naam.
Sasa Ismaili, hebu kama Paulo hakuwa mwanafunzi wa Yesu na ndugu zetu wema wazuri wa Kristo ambao hatuwezi tukawalaumu hawa wadogo wadogo, wanamwaminije Paulo?
Ndio. Naam.
Je, wanayajua mafundisho? Mtazamaji, wewe unayajua mafundisho ya Yesu kisawasawa?
Naam.
Leo ndo tunataka tukujuze Paulo alikuwa ni nani, aliyaleta ni yapi?
Na mafunzo yake yalikuwaje? Lakini kabla hatuja kwenda huko, kwanza tukufahamishe neno hili Paulo au Paul, Paul, maana yake ni nini?
Ehe. Ehe. Mtazamaji wangu, PAUL maanake ni Preaching Against Universal Law
Yaani ambaye anahubiri kinyume na Bwana Yesu.
na mafundisho ya Yesu. Asa ngoja tukujuze kwamba ni kweli Paulo amekuja kufundisha mafundisho kinyume na Yesu na amekuwa mpinzani wa hata Yesu mwenyewe.
Ndio Paulo. Ndio.
Sasa Sheikh Ismaili, tunaanza haya mafundisho machache ambayo yetu tumeyashuhudia hapa katika Biblia kwamba Paulo anampinga Yesu.
Naam. Ni kweli.
Sawa sawa, eh? Tunaanza na kusoma kitabu ili ushuhudie. Tutakuwa tunasoma fundisho moja la Yesu, lingine la Paulo, ili ione kama analinganisha.
Na la Paulo. Tuone kama yanakwenda sawa. Naam.
Kwanza ukisoma kitabu cha Wagalatia 2:7.
Naam.
Hichi ni kitabu cha Paulo akiwaandikia Wagalatia.
Naam.
Anasema, bali kinyume cha hayo, walipoona ya kuwa mimi Paulo nimekabidhiwa injili ya watu wasiotahiriwa, kama vile Petro alivyokabidhiwa injili ya waliotahiriwa.
Ndio. Naam.
Kwa hivyo hapa, kwa mujibu wa taarifa ya Paulo, inamaanisha kwamba injili ni ngapi?
Ni kweli. Ni mbili.
Kuna injili ya waliotahiriwa ambayo ni ya Yesu na injili ya Paulo ya watu wasiotahiriwa.
Na wasiotahiriwa. Alafu si vile watu wanavyoelewa kwamba ni kutahiriwa kwa kiroho.
Si kutahiriwa kwa kiroho, kimwili kabisa, kutahiriwa, kuonolewa govi la zunga la mtu.
Ni mambo ya kutahiriwa kimwili. Naam. Naam.
Kwa maana hiyo hapa Paulo anasema kinyume cha hayo, walipoona ya kuwa nimekabidhiwa injili ya watu wasiotahiriwa kama vile Petro alivyokabidhiwa ya waliotahiriwa.
Naam.
Kwa nini? Ukisoma Luka 2:21, Yesu alitahiriwa siku ya 8.
Naam.
Maandiko yanasema Yesu alitahiriwa siku ya hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu kama alivyoitwa na malaika kabla hajachukuliwa mimba.
8 za kumtahiri akaitwa mimba.
Kwa hivyo tunajua kwamba Yesu mwanafunzi wake pia alikuwa ni Petro.
Naam. Ndio.
Kwa hivyo Yesu akamwachia Petro mafundisho kwamba yeye alitahiriwa.
Ni kweli.
Ndo Paulo anasema yeye amekuja, lakini yeye amepewa injili ya watu wasiotahiriwa.
Na ndio ukisoma katika mafunzo haya, mimi nitakupatia funzo moja tu. Kwa mfano kusoma Luka 21:34, Yesu anakataza pombe, anasema mchunge mioyoni isije kalemewa na ulafi na ulevi.
Ehe. Ndio. Na ehe.
Kwa hivyo Yesu pale anapinga nini? Anakataza pombe.
Kwa hivyo injili ya watu waliotahiriwa ya Yesu inapinga pombe.
Inapinga pombe kabisa, hakuna pombe.
Haya, injili ya Paulo ya watu wasiotahiriwa.
Ukisoma Timotheo wa kwanza 5:23, Paulo anasema tokea sasa msinywe maji tu, kunywa na mvinyo kidogo.
Ehe. Ndio. Tumieni na pombe kidogo.
Yaani pombe, yani yeye anasema tutumie pombe kidogo.
Ehe. Ehe.
Sasa ina maana yeye amepinga Yesu kwa sababu Yesu amesema tusinywe pombe, Paulo amesema tunywe pombe.
Ni kweli. Ndio.
Kwa hivyo ukimwona mtu kanisani anakunywa pombe na kuibariki, yeye si mfuasi wa Yesu kwa sababu Yesu anasema tunywe pombe.
Ndio. Ndio.
Anayebariki pombe kanisani ina maana ni mfuasi wa Paulo.
Na ni kweli kabisa wanabariki pombe wachungaji. Kweli si kweli Ismail?
Hata sio maneno yetu.
Si maneno yetu. Ukisoma Luka 4:16, mtazamaji, Biblia inasema akaenda Nazareti Yesu, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ni kweli.
Tulishatafsiriwa tangu hapo mwanzo na Profesa Ismaili kwamba sinagogi ni msikiti. Kwa hivyo Yesu alikuwa anaenda msikitini.
Ni kweli.
Hakuna verse katika Biblia nzima inasema Yesu aliingia katika jengo linaloitwa kanisa, hata siku moja hakuna.
Amna.
Lakini baada ya Yesu kuondoka, akatuachia mafundisho kwamba twende msikitini kama yeye.
Ndio.
Ikapita miaka 14. Alipoingia Paulo, yeye alileta mafundisho kinyume.
Naam.
Hakuambia watu waende msikitini kama Yesu.
Naam.
Ushahidi ukisoma Wakorinto wa kwanza 4:14 mpaka 17.
Ni kweli.
Paulo anasema kwa sababu hii nimemtuma Timotheo kwenu. Hiyo ni Wakorinto wa kwanza 4:15, 16, 17 mpaka 18.
Ni kweli.
Paulo anasema kwa sababu hii mimi nimemtuma Timotheo kwenu, aliye mwanangu mpendwa, mwaminifu katika Bwana, atakayewakumbusha njia zangu zilizo katika Kristo.
Ndio. Naam. Naam. Naam.
Hapa Anawaekea kibao cha kuwadanganya.
Yaani Kristo, ili usijue yanamaanisha nini, kwa sababu mtu akitaka kuiba anatumia jina la Yesu. Yaani ndio kibao pale, ndio roadblock.
Anaweka kibao kwamba njia zangu zilizo katika Kristo, ili Wakristo wasiwe na hamu ya kumchunguza Paulo kwa kina na kumgundua kwamba ni the secret devil Masonic leader.
Naam. Naam. Naam.
Lakini anaweka kibao hapa kwamba zilizo katika Kristo na haziko, anapinga. Kisha mbele anasema kama vile nifundishavyo kila mahali katika kila kanisa.
Kanisa
Kwa hivyo anayewaambia watu waende makanisani ni nani?
ni Paulo,
Ni Paulo, sio Yesu. Kwa hivyo kama utaenda kanisani ujue wewe ni mwanafunzi wa nani? Wa Paulo, sio Yesu.
wa Paulo, sio Yesu. Kisha fundisho lingine ambalo tunalipata katika Yohana 14:28.
Injili ya watu waliotahiriwa ya Yesu.
Naam, Yesu anasema Baba.
Anasema mimi naenda zangu kwa Baba, kama mngelinipenda mngelifurahi, kwa maana naenda zangu kwa Baba, maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Naam. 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 Kwa hivyo Mungu ni mkuu kuliko Bwana Yesu.
Hivyo ndo Yesu alisema bila kumsingizia.
Kwa hivyo ana maana Yesu hawezi toshana na Mungu kwa sababu Mungu ni mkubwa kumliko nani? Kwa sababu Yesu ametumwa na nani?
Kuliko Yesu. Na Mungu
Na ndio maana ukisoma 17:3 kitabu cha Yohana kinasema na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee na Yesu Kristo uliye.
swadakta
Kwa hivyo amekubali ametumwa.
uliyemtuma.
Paulo alipokuja akaona hapana, lazima nibandike maneno yangu. Akatoa katika Tito 2:13 inasema tukilitazamia tumaini lenye baraka
Kilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu ambaye ni Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Mungu na nani? Kwa hivyo Paulo alipokuja anasema Yesu ni Mungu mkuu, na Yesu huku amesema Baba ni mkuu kuliko mimi.
Ndiye Mungu ni mkuu kuliko mimi.
Kwa hivyo unakuta mafunzo yao yanafanya nini?
Yanagongana.
Yanagongana.
Yesu anasema Mungu ni mkuu kuliko mimi, Paulo anakuja anasema huyo Yesu ndio Mungu mkuu.
Naam. Naam.
Ndio maana wafuasi wa Paulo huwa wanaimba wanasema Yesu ni nani?
Ni Mungu.
Ni Mungu. Hata shuhudia hii video hii, huyu mwimbaji kutoka Tanzania Arusha anaitwa Fanuel Sedekia, kwa sababu yeye ni mwanafunzi wa Paulo, si wa Yesu.
Kama naam,
Anaimba anasema Yesu unastahili kuabudiwa Yesu.
kuabudiwa.
Hebu shuhudia wanafunzi wa Paulo wanaompinga Yesu, mtazamaji.
Unastahili kuabudiwa, unastahili hewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili we, unastahili we, ewe Yesu, unastahili kuabudiwa.
Pili ama nne, tunaendelea mbele katika injili ya watu waliotahiriwa, injili ya Yesu.
Naam.
Katika Ufunuo 22:8 Yesu anasema, nami Yohana ndimi niliyasikia na kuyaona mambo hayo, na hapo niliposikia na kuyaona nalianguka ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionesha hayo.
Naam. Naam. Naam.
Naye akaniambia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii, na yoyote ashikaye maneno ya kitabu hiki cha Biblia amsujudie Mungu.
Naam. Ndiyo.
Kwa hivyo mafundisho ya Yesu ambayo ni mafundisho ya Kiislamu yanasema, Yesu alisema watu wote wamsujudie nani?
Ndiyo. Mungu.
Mungu.
Lakini hapo hapo kwa kusujudu.
Ndio.
Kusujudu ni kupiga magoti.
No, kusujudu sio kupiga magoti.
Naam. Una ushahidi gani kwa kusujudu si kupiga magoti?
Asante. Kusujudu ni tofauti na kupiga magoti, kwa sababu kusujudu kwa mujibu wa Biblia yenyewe, ukisoma kitabu cha Kutoka, mtazamaji, Exodus 34 mstari wa 8 kwenye Union Version 1952 inasema Musa akafanya karaka, yani akarukuu, akainamisha kichwa chake hata inchi sakafuni, akasujudu.
Ndiyo. Naam. Naam. Kweli. Ndiyo.
Kwa hiyo kusujudu ni kupeleka paji la uso mpaka chini, huko ndio kusujudu, kama vile Waislamu wanavyofanya.
Chini. Naam. Ndiyo.
Mtazamaji, shuhudia video hii wanavyosali.
Waislamu vile wanasali. Naam.
Kusujudu ni namna ya kupeleka kichwa mpaka kigonge chini.
Haya.
Baada ya Yesu kuondoka na kutuachia mafundisho kwamba tusujudu, Paulo alivyoingia hakuunga mkono, alipinga. Katika kitabu cha Matendo 21:5 na Matendo 20:36, Paulo amekuja anawaambia watu wapige magoti, si kusujudu.
Naam. Kwa hivyo kupiga magoti kumeletwa na Paulo.
Kumeletwa na Paulo.
Hebu tazama vile Wakristo wanapiga magoti na Waislamu vile wanasujudu ni tofauti. Hebu tazama kanisani
Tazama Wakristo vile wanavyopiga magoti, mtazamaji, ambapo kupiga magoti si mafundisho ya Yesu, ni mafundisho ya hivi.
ya Paulo.
Ndio wanafunzi wa Paulo huwa wanaabudia na wanafanya.
Kisha fundisho lingine la Bwana Yesu au la Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anasema tusile nguruwe. Ukisoma katika kitabu cha Mambo ya Lawi 11:7, Mungu anasema na nguruwe kwa sababu anazo kwato, lakini hacheui, yeye ni najis, msile nyama yake na msiguse mpaka mizoga yao.
7 Leviticus. Ndio. Ndio. Mizoga. Ndio.
Lakini Paulo alipokuja akasema hapana,
Nguruwe lazima aliwe.
akatoa Wakorintho wa kwanza, akasema katika Wakorintho wa kwanza 10:25, Paulo anasema chochote kiuzwacho sokoni kuleni bila kuuliza uliza.
25. Sawa sawa kabisa.
Ndio maana Wakorea na Wajapani wanakula mpaka panya, wanakula nyoka, wanakula vyura.
Na mwana paka ndio wamefata
Ndio nakuta barabara hii ya Kenya hii ya Thika
ya Thika hii ya Naivasha. Wakati ikijengwa na Wajapani maumbo alipungua sana Ismail.
ikijengwa pale maumbwa yameliwa sana mpaka ikawa watu wanalalamika sana, mbona. Na aliyewapatia ruhusa ni Paulo,
Paulo ndo amewambia kuleni kila kitu kiuzwacho sokoni, bora kinakubaliana na tumbo lako, hudhuriki we kula.
kwa sababu kwa hivyo yeye Bwana Suleiman, ukienda sokoni kesho kute wanauza chura, unafaa ule
Mimi kwa mafundisho wa Paulo anasema kila kitu kiuzwacho sokoni kuleni bila kuuliza uliza, kwa ajili ya dhamiri tu.
tena bila kuuliza uliza.
Kwa hivyo mule. Kwa hivyo Paulo ndo amefundisha mafunzo ya watu kula kila kitu mpaka nguruwe.
Naam.
Alafu kuna propaganda iliyotungwa na viongozi wa makanisa kwamba ati nguruwe alimla Mtume Muhammad, ndio maana Waislamu hawali nguruwe.
Naam. Hawali nguruwe.
Hii Ismaili unaichangia vipi?
Ukisikia mtu anasema hivyo ni upungufu wa elimu.
Ndio.
Nguruwe ilipatana wapi na Muhammad? Na yeye anayesema hivyo alitoa wapi hii historia?
Ndio.
Ni kitabu gani alichokitoa?
Ndio. Ndio.
Kama hatungi katika kichwa chake, alitoa wapi historia hii? Yale ni mafunzo ya uongo ya kubrainwash watu. Na ndio unakuta siku hizi watu wanaharibia Uislamu jina ili watu wasije wakaingia katika Uislamu.
Ndio.
Mara unasikia watu wakisema Uislamu ni dini ya majini, eti Uislamu unaruhusu majini, Uislamu dini ya materrorist.
Ndio. Dini ya magaidi.
Eti mwingine anasema Waislamu wakivaa buibui wanaficha majini huko ndani.
Ndio.
Haya ni mafunzo ya propaganda ya kuwafanya nyinyi msiingie katika Uislamu, kwa sababu wanajua lau nyinyi mtafuata haya mafunzo mtaingia misikitini bila sisi wenyewe kuambia muingie msikitini.
Ndio.
Lakini ili msiingie, wakaweka roadblock hapa, lazima wachafue dini ya Uislamu ili nyinyi msije mkaingia katika dini ya Uislamu.
Nakumbuka wakati mmoja Ismaili kule area za Mwingi, Kenya kule Ukambani.
Naam.
Viongozi walikuwa wamevumisha propaganda pale kwamba ati mtu akitaka kusilimu mpaka apigiliwe mayai 7 ya upande wa huku nyuma wa mwanadamu.
Sasa wewe huna habari, mimi nilipokuwa Mkristo nilikuwa nikiambiwa ili usilimu utapigwa na nazi 19 kwa kichwa.
Ndio.
Sasa mimi nikawa nashangaa, singepigwa hizo nazi nitapasuka kichwa.
Itabidi ufe sasa. Kwa hivyo hizi ni propaganda mtazamaji, ambazo zinatungwa na viongozi wa nyumba za ibada, kwa sababu wanajua wazi kama Uislamu ni dini ya haki, na ukihubiriwa vizuri watu wataingia, na wao lengo lao ni kupata wafuasi wengi. Sisi lengo letu si wafuasi, lengo letu ni ukweli. Dini ya Kiislamu si kama dini ya Kikristo. Ukristo una mafunzo ya kumpa mtu kile anachotaka nafsini mwake.
Yaani kwa mfano unaambiwa vaa utakavyovaa bora mpendeze Mungu.
Mwanamke avae vile atavaa, bora akija hapa mpendeze Yesu. Na nafsi ya mwanamke inataka tembee uchi.
Lakini kwa Uislamu hilo hakuna, lazima uvae umejistiri, buibui uvae vizuri hata kama kuna joto, kuna jua.
Hakuna Uislamu.
Wanawake Saudi Arabia kuna joto inakwenda mpaka 46 degrees Celsius, ambayo Kenya haifiki hapa, hajawahi kufika kama hiyo, na bado wanawake kule Saudi Arabia wanavaa buibui vizuri, wanajistiri.
Ndio.
Kwa sababu gani?
Ndio.
Ni amri ya Mungu. Hawahubiriwi wanachokitaka, bali wanahubiriwa ile Mwenyezi Mungu alichokisema.
Wana vizuri sana. Vile vile fundisho lingine mtazamaji, kwa haraka haraka tunakwenda katika kitabu cha Exodus kutoka 22:28, kwa sababu Paulo hakumpinga Yesu tu mpaka Mungu.
Naam. Naam.
Kutoka 22:28 Musa anasema msimtukane Mungu. Mungu hafai kutukanwa. Ndio maana Yesu alipokuja akasema umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote.
Kwa moyo wako wote.
Baada ya Yesu kuondoka na Musa kuondoka, wakatuachia mafundisho kwamba tumheshimu Mungu na tusimtukane.
Naam.
Paulo alivyoingia alimtukana Mungu. Katika Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 25, Paulo anasema kwa sababu upumbavu wa Mwenyezi Mungu una nguvu zaidi ya upumbavu wa binadamu, na udhaifu wa Mungu.
Naam.
Ati Mungu ni mdhaifu Ismaili?
Yaani nikija nikwambie upumbavu wako wewe Mazinge umezidi wa mke wako, na kusifu ama na kutukana.
Hapo umenitukana, hapo ni ngumi, umenitukana, hapo ni matusi wazi wazi.
Kwa hivyo hapo ni matusi. Mbona huyu jamaa anamtukana Mungu?
Hata sijui kwa nini ndugu zangu hatujioneni. Anasema na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya udhaifu wa binadamu.
Naam. Yaani Mungu ana udhaifu.
Sasa hapa ndio balaa sasa. Na hii ni verse Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 25, ndio ujue Paulo ni mpinzani wa Yesu, nyinyi hamjamgundua.
Naam.
Fundisho lingine mtazamaji, ambayo Yesu alilifundisha Paulo akalipinga, linapatikana katika kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 10.
Ndio.
Maandiko yanasema, ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, umsujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Naam. Peke yake.
Kwa hivyo hapa Ismaili, hakuna siku Yesu alielewana na Ibilisi.
Alifukuzwa. Nenda, yani ukiambia mtu nenda unamfukuza hata haumtaki kabisa karibu na wewe.
Hakuna siku Ibilisi alielewana na Yesu.
Naam.
Lakini sasa mshuhudie Paulo katika Timotheo wa kwanza, barua yake akimwandikia Timotheo sura ya kwanza mstari wa 18.
Ni kweli.
Paulo hapa anasema wa sasa hii verse ni verse kali sana, ambapo leo itabidi hata niifungue ili mtazamaji uweze kuiona. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18. Hebu sikiliza hii verse vile inasema wazi wazi.
Ndio.
Inasema, mwanangu Timotheo, na kukabidhi agizo hilo liwe akiba kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyotangulia juu yako, ili katika hayo uvipige vile vita vizuri, uwe mwenye imani na dhamiri njema, ambayo wengine wameisukumia mbali wakaangamia kwa habari ya imani.
Naam. Ndio. Naam.
Na wale walioangamia kwa habari ya imani, katika hao wamo Himenayo na Iskanda, hao wameangamia kwa habari ya imani, ambao nimempa shetani watu hao,
Naam. Ambao ni kweli. Yaani Paulo amewapa shetani ili
wanafunzi hao, ili wafundishwe wasimtukane Mungu.
sasa ukimpa shetani ati asimfutu. Ai, unawaelewa vizuri huyu jamaa?
Kwa hivyo Paulo anachukua wanafunzi anamka
Anawakabidhi shetani ili shetani awafunze wanafunzi wake wasimtukane Mungu.
Kwa hivyo ina maana hapa Paulo na Ibilisi walikuwa ni marafiki, na inamaanisha kwamba Paulo alikuwa headmaster wake ni Ibilisi, mpaka anachukua wanafunzi anamkabidhi shetani, anamwambia wafundishe hao wasimtukane.
Wanakubaliana. Shetani. Ndio.
Tangu lini Ibilisi akawa mwalimu Ismaili? Na kama atakuwa mwalimu, atakuwa mwalimu wa mema au mabaya?
Haiwezekani. Atafunza mabaya.
Kwa hivyo Paulo ni mpinzani wa Yesu. Yesu hakuwa na urafiki na Ibilisi.
Ndio.
Paulo ni rafiki wa Ibilisi.
Ndio.
Fundisho lingine ambalo Yesu alifundisha Paulo akalipinga ni katika Mathayo 5:17. Mtazamaji, Yesu anasema katika 5:17 Mathayo anasema, msidhani ya kuwa mimi nimekuja kuitangua Taurati au manabii.
Au manabii. Naam.
La, mi sikuja kutangua bali kutimiliza. Kwa maana mbingu na nchi zitapita, lakini yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka mpaka yote yatimie. Kwa hivyo inamaanisha hapa kwa mafundisho ya Yesu katika Injili ya watu waliotahiriwa ambao ni ya Yesu, anafundisha kwamba Torati haiwezi ikaondoka mpaka mbingu na nchi zitapita, Torati iko pale pale na itaendelea kutumika.
Iko pale pale. Naam.
Baada ya Yesu kuondoka, kutuachia mafundisho kwamba Torati itumike na haitaondoka, alipoingia Paulo sasa, sikiliza, anaipinga Torati katika Waebrania 8:13.
Naam. Naam.
Paulo anasema kwa kule kusema agano jipya amelifanya lile la kwanza la agano la kale ambao ndani kuna Torati kuwa kuukuu, na kitu kinachoanza kuwa kikuukuu ni kitoweke, kiko karibu na kutoweka, yani kitupwe sasa.
Liwe. Naam. Yaani maana yake kuzeeka zeeka. Naam. Da. Sasa Torati itupwe.
Kwa hivyo Paulo anasema Torati itupwe. Hii ni Waibrania 8:13. Mtazamaji, fungua Biblia yako, ona vile Paulo anaipinga, anampinga Yesu, anasema Torati itupwe, haifai. Ndio unaona Wakristo wote sasa ukiwauliza, kwa sababu ni wafuasi wa Paulo, wanakwambia mimi siko chini ya Torati. Yesu alipokufa msalabani, Torati ilitanguka, kwa hivyo mimi niko huru, niko free, siko chini ya sheria za Torati.
Naam. Kwa hivyo yeye ni mwanafunzi wa anayesema hivyo ajijue kuanzia leo si mwanafunzi wa Yesu.
Ni mwanafunzi wa Paulo. Fundisho lingine mtazamaji, kuelekea mwisho mwisho, ambalo Yesu alilifundisha Paulo akalipinga, linapatikana katika Luka 2:21.
Ndio.
2:21 Luka inasema nini Ismaili? Inasema hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu kama alivyoitwa na malaika kabla hajachukuliwa mimba.
Naam. Naam. Hajachukuliwa kwa mimba.
Kwa hivyo siku ya 8 Yesu alitahiriwa.
Naam.
Baada ya Yesu kuondoka, Paulo alivyoingia, hebu tuulize Paulo, wewe unaunga mkono watu kutahiriwa au unapinga?
Ama unapinga. Naam.
Ukisoma Wakorinto wa kwanza 7:18.
Ni kweli.
Wakorinto wa kwanza, mtazamaji, fungua 1 Corinthians 7 verses 18.
Naam. Naam.
Paulo anasema, je, mtu fulani ameitwa hali amekwisha kutahiriwa? Asijifanye kana kwamba hakutahiriwa.
Ndio.
Na mtu fulani ameitwa hali hajatahiriwa bado, basi asitahiriwe.
Naam.
Kwa hiyo Paulo anawaambia watu hakuna cha kutahiriwa.
Naam.
Anapinga. Yesu anasema watu watahiriwe kwa sababu yeye mwenyewe alitahiriwa. Paulo anasema hakuna cha kutahiriwa mheshimiwa.
Ndio maana Wakristo wengi ukiwauliza, kwa sababu ni wafuasi wa Paulo lakini hawajielewi, wanasema sisi bwana, mambo ya kutahiriwa, sisi hatutahiriwi kimwili, sisi tunatahiriwa kiroho.
Na pia mimi ningetaka kuchangia.
Ehe.
Kama wewe hautahiriwi, ina maana unampinga Mungu.
Kabisa.
Tutaangalia baba yetu wa imani. Wakristo wanamuita baba imani, yani Nabii Ibrahim alayhi salam.
Ibrahimu.
Wakristo wanamuita baba imani.
Ndio. Ndio.
Je, baba wa imani katika kitabu cha Biblia aliambiwaje kuhusu kutahiri? Ukisoma kitabu cha Mwanzo 17:9, Mungu anamwambia, mimi nitaisoma kwa haraka haraka na mimi andiko hili.
Ndio. Asante sana.
Mungu anasema, Mungu akamwambia Ibrahimu, nawe ulishike agano hili, wewe na uzao wako kwa vizazi vyako na baada yako. Hili ndilo agano langu utakalolishika kati ya mimi na wewe na uzao wako wote baada yako. Mungu anazidi kumwambia, kila mwanamume kwenu atatahiriwa, mtatahiriwa nyama ya govi yenu, na jambo hili litakuwa ishara ya agano kati ya mimi na nyinyi. Mtoto wa siku 8 atatahiriwa kwenu, kila mwanaume katika kila vizazi vyenu vyote atahiriwe.
Lazima atahiriwe.
Hiyo ni Biblia.
Hii ni maandiko, mafundisho ya Mungu.
Hii ni 17:9 kitabu cha Mwanzo.
Kitabu 17 verses 9 Genesis, mtazamaji. Kwa maana hiyo hapa mtu anayepinga kutahiriwa anampinga nani?
Anampinga Yesu na anampinga baba wa imani ambaye Nabii Ibrahimu alayhi salam.
Wa imani ambaye ni Ibrahimu, na mafundisho haya ni sahihi kutoka kwa Mungu.
Naam.
Kwa hivyo Paulo anakuja anawaambia watu, hakuna cha kutahiriwa, mkae namna mlivyo. Kwa hivyo huu ni upinzani.
Naam.
Mwisho kabisa mtazamaji, tunaisoma Yohana 3:34. Fundisho la Yesu, anasema Yesu kwamba yoyote aliyetumwa na Mungu lazima aongee maneno ya Mungu.
Naam.
Sawa sawa, eh? Yoyote aliyetumwa na Mungu lazima aseme maneno ya Mwenyezi Mungu.
Ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ndio Mwenyezi Mungu aliyemtuma.
Amemtuma.
Naam.
Lakini ukisoma Korinto wa pili 11:17, Paulo anasema nasema tena.
Naam.
Hii ni Wakorinto wangapi? Wa pili 11 mstari wa 17.
Wa pili. Naam.
Paulo anasema nasema tena, mtu asidhani ya kuwa mimi ni mpumbavu, lakini mjapo nidhania hivyo mnikubali kama mpumbavu, ili mimi nami nipate kujisifu ngaa kidogo.
Naam. Naam. Kweli. Kujisifu ngaa kidogo.
Ninenalo silineni agizo la Bwana, bali kama katika upumbavu, katika ujasiri huu wa kujisifu.
Silineni agizo la Bwana. Naam.
Kwa hiyo Paulo mwenyewe anasema mimi jamani, hao nayoyaongea mimi siongee maneno ya Mungu, sineni agizo la Bwana mimi, bali katika ujasiri huu wa kujisifu.
Naam.
Kwa hivyo Yesu alisema yoyote aliyetumwa na Mungu lazima aseme maneno ya Mungu. Lakini ukiona mwingine anasema mimi siongee maneno ya Mungu, sasa utampa cheo cha utume?
Ah.
Lazima huyu atakuwa mdanganyifu, atakuwa muongo.
Naam. Naam.
Na ndio maana wafuasi wake wote Ismaili ambao tunawaona wafuasi wa Paulo, tunaona wanadanganya.
Naam. Wanadanganya kila siku, kila kukicha.
Viongozi wakubwa wakubwa wa kidini, makasisi, wanadai vitu ambavyo haviwezekani, kama vile wanadai kuponya viwete, vipofu, viziwi.
Naam. Naam.
Kwamba tunaona madai ya makasisi yamekuwa mengi sana katika matelevisheni kila mahali, na wanadai kwamba wanaponya viwete, vipofu pamoja na viziwi.
Yamezidi. Naam. Naam. Ndio.
Sasa hebu Ismaili, nadhani hapa Rwanda mahali tupo sasa hivi, bila shaka kuna waziri wa afya.
Naam. Naam.
Kenya kuna waziri wa afya, Uganda, Tanzania.
Uganda vile vile.
Makasisi ni wengi na maelfu na maelfu ambao wanadai wanaponya viwete, viziwi. Kenya kule tuna hifadhi nyingi za viwete ambazo zimewekwa na serikali pamoja na zile za viziwi.
Naam. Naam.
Sasa unakuta kuna makasisi wengi wa ndani ya Kenya tu ambao madai yao hao ni kwamba wanaponya, wanaponya.
Naam.
Sasa hatuoni.
Hata sijaisikia hata moja waziri wa afya amesimama akasema leo kumeponywa watu 50, kwa hivyo mwaka huu serikali itatafuta pesa imuite mhubiri mwingine ama pasta mwingine kutoka Amerika ama kutoka USA aje ije aponye watu ili tusiende hasara ya madawa, kwa sababu enda hasara kila siku wananunua madawa.
Ehe. Ndio. Ndio.
Lakini kweli wanatumia udanganyifu. Kwa mfano mimi nitatoa mhubiri mkubwa zaidi ambaye ni mhubiri wa Marekani ambaye namuona ni Black American, anaitwa TD Jakes.
Ndio. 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 TD Jakes.
Unamuona ni pandikizi la mtu. Huyu TD Jakes kwanza hebu muangalie, ana kipuli kwa sikio.
Ndio.
Tena sikio la kulia. Nauliza, kuweka sikio kwa kulia kule Amerikani, shekh wangu, inamaanisha nini?
Asante sana. Kwanza, tabia kuvaa kipuli ni tabia mbaya. Mwenyezi Mungu hataki mambo ya kuvaa kipuli. Kipuli ni vazi la wanawake, na Freemasons wa Marekani wanavaa hivi vipuli kutokana na maana yao maalum.
Naam. Naam.
Ukiona mwanamume amevaa kipuli shikio la mkono wa kushoto, ina maana ni mwanamume na mashini iko sawa.
Naam.
Na ukiona anayevaa kipuli shikio la mkono wa kulia, ina maana huyo ni gay.
Yaani anaingiliwa.
Naam.
Ehe, na ukiona aliyevaa vipuli pande zote mbili maanake ni multi-purpose, yani dume lenye kushughulikiwa na linashughulikia wanaume wenzake.
Naam. Na yenye kushughulikia watu.
Kwa sasa TD Jakes tunampata ana kipuli, hakuna vasi yoyote kwa Bible imemruhusu yeye avae kipuli.
Yaani kwanza katika Uislamu mtu ambaye ana kipuli ni fasik, na mpaka katika sheria yeye hawezi akawa shahidi, hawezi ukawa kama Muislamu kuwa na kipuli.
Hata shahidi hawezi. Ni kweli haya makanisa yamekuwa mengi na wahubiri wengi tunaona si wa kweli, kwa sababu wanadai tunaponya viwete na vipofu.
Naam.
Sidhani kama Kenya tangu madai hayo yaanze mpaka sasa waziri yoyote wa afya amewahi kusimama akatangaza. Wamekuja wahubiri wengi kutoka Ulaya, wakina Reinhard Bonnke, wakina Peter Youngren,
Akina Yonglen, Peter Yonglen, akina Chong Myong Hyong
wakina Chong Myong Hong, wengi sana wametoka Ulaya, wakina Dr. K.A. Paul ambaye ni Muhindi Muamerika naye pia vile vile wamekuwa wengi, lakini mbali na wale wa Kenya tu hapa hapa hatujawahi kusikia hata siku moja waziri wa afya Kenya ama dunia yoyote ile amewahi kusimama na kusema jamani, hey, serikali sasa inatangaza jamani, kwa sababu tunajua waziri wa afya ndo anasimamia afya za Wakenya wote.
au dunia mzima. Na hawa watu mimi si tunawakashifu, watu watafikia sisi tunaingilia imani yao.
Hapana.
Ila kuna mhubiri mwingine anaitwa Benny Hinn.
Ndio,
Wengi wanamuona katika station moja ya TV inaitwa God TV.
ndio
Benny Hinn, hebu kwanza mtazame mtazamaji, anaonyesha alama ya Freemason, yani alama hii ya Illuminati.
ya Illuminati kabisa.
Hebu mtazame kwanza kisha tukupashe.
Mtazamaji katika CD yake kwanza, alafu baadaye tukupashe mengi zaidi.
Kisha sasa unamuona anaponya. Hebu tukuonyeshe hii video tena, anaponya watu. Muone vile anaangusha watu, muone vile anaangusha watu pale chini, wale tena wako juu anaangushwa. Sasa hebu jua kwamba anatumia majini. Sasa hebu tukuonyeshe video ya pili uone vitu vinavyotoka katika mkono wake. Sasa hebu tazama video hii uone anatumia nini. Unaona vitu vinavyotoka katika mikono yake.
In order to ensure the security and continuing stability, the Republic will be reorganized into the First Galactic Empire!
Haya ni majini anayoyatumia kuangusha watu.
Kweli kabisa, ni majini yanayotumika kuangusha watu kwa crusade, Ismaili.
Na naam.
Kwa sababu gani? Hata nakumbuka kulikuwa na gazeti moja kule Nairobi linauzwa, linaitwa The Bible Times, yani wakati wa Biblia.
Naam. Inaitwa The Bible Times. Naam.
Gazeti lile ambalo nadhani The Bible Times limechorwa kabisa mpaka zile pete ambazo makasisi wanatumia kuangusha nazo watu kwa crusade.
Ndio. Tena gazeti hili limeandikwa Where the Truth Hurts.
Ehe.
Mahali uchungu huumiza.
Ukweli unakuwaga uchungu, huumiza.
Naam. Naam.
Vile vile gazeti hili la The Bible Times, mtazamaji, kuna pete zimeandikwa hapa ndani ambazo ni pete za majini.
Zitazame hizo pete hapo Kisha wamekuuliza swali, wanakuuliza, does your pastor wear this type of ring?
Utazitazame katika skrini yako.
Je, mhubiri wako kanisani anavaa pete miongoni mwa pete hizi? Mnaziona hapo vizuri.
Swali la pili wanasema how some pastors use magical ring to perform miracle.
Vipi mapasta wanatumia pete zenye nguvu ya majini ili kuweza kufanya miujiza?
Miujiza katika makrusedi yao.
Naam. Naam.
Kwa hivyo Waislamu na ndugu zangu wa Kristo, miujiza haina maana kwamba ati ndio mahali Mungu yuko.
Hapana.
Manabii wengi wamekuja hawakutenda miujiza.
Naam.
Mfano kama Yohana Mbatizaji, muujiza gani alifanya?
Hakufanya, lakini alikuwa nabii wa Mungu.
Alikuwa nabii wa Mungu. Si lazima mahali kuna alifanya muujiza gani?
Naam. Enoch alikuwa nabii wa Mungu. Hakufanya.
Hatujaona muujiza wote.
Naam.
Second, vile vile kuna gazeti hili la The Bible Times tena limeandikwa hapa, linasema how fake TV's miracle prophets use majini.
Vipi wahubiri wanahubiri kwa TV wanatumia majini ili kuangusha watu? Na hii ni gazeti tumeinunua Kenya, inaitwa The Bible Times, tumeinunua sehemu inaitwa Nairobi. Atakayetaka kopi ataiangalia vizuri, iangalie vizuri kwa screen.
Mtazamaji, gazeti hii ukiitaka tembelea sehemu za Luthuli, Nairobi, utapata hizi gazeti. Kwa wale watu ambao wanauza gazeti chini, utapata haya magazeti yameandikwa The Bible Times,
Naam. Kisha mwisho gazeti hili pia wanatuambia why devil worshippers are comfortable in churches. Kwa nini wanaabudu shetani wameridhika, wanafurahia kukaa ndani ya nyumba zinazoitwa kanisa.
kwa sababu wataendesha pale uongo, watatoa power ya kuendesha uongo.
Naam.
Benny Hinn tunampata anatumia demonic power katika kuangusha watu kwenye crusade.
Naam. Naam.
Naam, na hatujaona hata huko Marekani kwamba serikali imetangaza pasta huyu ametibu viwete kadhaa.
Haiwezekani.
Kwa hivyo inamaanisha wazi hakuna kiwete anayeponeshwa, hakuna kiziwi anayepona. Kama ni kweli mtazamaji kwamba hawa watu wanaponya viwete na viziwi vile wanadai, nadhani serikali ya Kenya isingegharamika kununua madawa nchi za nje, ikizingatiwa kwamba tunagharamika mabilioni ya pesa kununua madawa na viongozi hawapo.
Naam. Naam. Tena wanaanguka alafu wanaanza kusemaje?
Ehe.
Fire, fire, fire.
Halafu Ismaili hapo hapo, wakati Yesu alipokuwa anaponya watu, si hatukushuhudia hizi kelele.
Naam. Naam. Eti mtu anasema fire,
Riba saikarababo shinde riba shantarababashi fire I say come out riba basakarababa kenterebeshia.
come out.
Sasa unajua hii
Yaani hii kama anamwambia come out, come out mpaka inabadilika inakuwa ni jina la Kikikuyu anamuita Kamau.
sasa unaona, unajua sasa ni matamshi wanasema come out, come out, come out.
Hebu tufahamishe anasemaje?
Sasa inakuwa kama majina ya umeona sasa inakuwa ni makosa.
Anaita Wakikuyu Kamau. Kisha hii injili ya kuangusha, kuna Pastor Munishi anasema injili ya Yesu haiangushi.
Alafu swali ni hapo hapo, Pastor Munishi mimi namuunga mkono kwa sababu ya vile anavyoongea.
Naam.
Wakati Yesu alipokuwa anafundisha na kuhubiri na kuponya, Yesu hakuwa, hatujashuhudia sarakasi tunazoziona leo, wala hakuwa kwa akiangusha watu.
Naam. Naam. Azikuwa hakuna. Ndio.
Yesu alikuwa anaongea maneno mawili, enenda mama, imani yako imekuponya, au enenda iwe kwako kama utakavyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Basi hatujaona sarakasi hizi zinazoendelea za kulazimisha jambo ambalo haliwezekani.
Ndio.
Mwisho kabisa, Sheikh Ismaili
Ndio, kisha tutataka watazame huyu Munishi vile anavyozungumza, anawaambia watu bana, injili ya Yesu haiangushi.
haiangushi, na wanaoangusha huwa wanaangusha ili wawaibie.
Mtu asikufanyie sarakasi, mbwembwe, vitimbi, eti akusukume uanguke ndipo upokee uponyaji. Injili ya Yesu inasimamisha, haiangushi. Shetani kazi yake ni kuangusha, kwani mwenyewe alianguka kitambo. Ukiona mahali watu wanapoombewa na kuanguka anguka ovyo ovyo, ujue shetani ana mkono wake hapo.
Wengi tunajiuliza, kama nguvu za Mungu ndizo zinazowaangusha, mbona mhubiri huwa haanguki?
Maneno ya Pasta Munishi ambaye ni pasta mkubwa sana, anajulikana.
Ya mhubiri anajulikana. Ehe.
Mwisho kabisa sasa ni hapa kwetu katika nchi ya Kenya.
Ndio.
Kuna mhubiri mmoja alipatikana.
Ndio.
Yaani anahonga malaya, sex workers.
Ndio.
Anamhonga ili aende kanisani akatoe ushuhuda wa uongo eti ameponya na Yesu.
Ndio.
Lakini huyu mhubiri sio yeye peke yake anafanya haya mambo.
Ni kweli
Yaani yeye ni kwa sababu amegundulika, alijulikana, lakini ikawa amegundulika, lakini ni wengi.
utamu wa pesa ulimzidia ikashikwa. Ni wengi.
Lakini cha ajabu hapa, mimi huwa sishangai kupatana vipi anadanganya. Kile kinanishangaza ni vipi walipatana.
Okay, Ismaili, hapo hapo ni kwamba huyu Michael Njoroge wa kanisa la Fire Gospel Ministry Nairobi alipopatikana anahonga wanawake malaya kama vile Esther Mwende ili wakatoe ushuhuda wa uongo kanisani.
Anaitwa Michael Njoroge. Naam. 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 Naam.
Sisi tunasema kwamba watazamaji na Wakenya wenzetu na Waafrika wa East Africa nzima, si Michael Njoroge peke yake, ni wengi.
Wapo wengi
Kwa sababu gani? Huyu ni vile utamu wa hela ulikuja juu, ndo siri akadhihirisha, lakini sio yeye peke yake, ni wengi, kwa sababu Yesu alisema katika Mathayo 24 mstari wa 24, mtazamaji, kwa maana watatokea Wakristo wa uongo na manabii wa uongo.
na Mungu akataka tujue, akadhihirisha. Naam. Wapo wengi. 24 na manabii, ili
Wakristo wengi sasa Ismaili, kwanza wameanza kujibandika vyeo vya unabii.
eti mtu anajiita nabii.
Kila mtu anayezuka sasa hivi yeye ni nabii tu, anafikiri unabii unarokotwa sokoni, uanze kutembea nao uende nao.
Na pia sio Wakristo peke yake anajiita manabii.
Ndiyo
Kuna mtu mmoja kule katika mji wa Mombasa, Kinango constituency kule, jamaa amezuka mbaya sana, ni mduruma, anajiita Nabii Bekuta, amejenga Maka na Madina, Madina feki,
sehemu inaitwa Kinango, kuna mmoja naye amezuka tena, ni mduruma, anajiita Nabii Bekuta na Madina yake. Watazamaji, fanyeni bidii, hebu msafiri yule mwenye uwezo atembelee mji wa Kinango, aulize kuna nabii amezuka, anaitwa Nabii Bekuta, amejenga maka yake na Madina yake.
amejenga Maka na Madina, eti watu waende kuhiji pale. Kwa hivyo Waislamu ambao pia mmeanza kujiita manabii, mkome, hii ni tabia mbaya, nyinyi sio manabii.
Ehe, tabia mbaya. Hakuna nabii baada ya Mtume Muhammad. Na hawa wanaojiita manabii leo ambao si Waislamu, hawa ni manabii wa uongo.
Naam.
Yesu alisema kutatokea Wakristo wa uongo, nao
Na manabii wa uongo, na maneno ya Yesu yashadhihirika kabisa,
watatoa ishara kubwa na maajabu ili wapate.
kuwapoteza hata yamkini walio wateule.
Ndio hao unaowaona sasa wanahonga malaya. Hebu mtazamaji, shuhudia hii video ya huyu kasisi ambaye ameshikwa akiwa anahonga malaya ili wakatoa ushuhuda wa uongo kanisani.
Naam.
Hakuna kiwete anayeponya hela, na si yeye peke yake, ni wengi.
Naam. Lakini huyu kwa sababu aligundulika, hebu tazama video hii.
Tazama hii video yake hii mtazamaji, ili uone vile mambo yanavyokwenda.
Mtaa wa Pipeline Embakasi umegeuzwa kuwa kitega uchumi na baadhi ya wachungaji.
Ingie ndani halafu rudisha.
Badala ya kurekebisha tabia za makahaba hawa, wachungaji wameamua kujinufaisha kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Embe.
Kutana na Esther Mwende mwenye umri wa miaka 26, mkazi wa Kayole na mzaliwa wa Mwala, jimbo la Machakos. Ni mmoja wa wanaotumikia wachungaji badala ya Mola. Yeye hulipwa ili atoe ushuhuda wa uongo mbele ya waumini. Malipo yake ni kati ya shilingi 2,000 na 10,000. Alikutana vipi na mchungaji?
Mi naitwa Esther Mwende na mi pastor alinipatanga hapa, Pastor Michael Njoroge wa ministry, Fire Ministry. Venye alinipata hapa akaniambia tuende short, mi sikuwa najua ni pastor. Vile tuenda short, kumaliza kwenda short aliniambia hakuna haja ya kushinda nikipigwa na baridi hapa, kuna kazi angenionyesha. Nikamwambia yenyewe kama kuna kazi angenionyesha ni sawa. Ndio akaanza kunielezea, akaniambia niende kwa kanisa yake niongee mambo ya uongo, niseme nimepinduka mdomo na aweze kunilipa. Ndio alinilipa.
Ulifanyaje mdomo?
Niligeuza mdomo.
Kivipi? Hebu tuonyeshe kwa mfano.
Niligeuza mdomo hivi kutoka asubuhi mpaka jioni, na akanipatia shilingi 2,000. Akanipatia shilingi 2,000. Nikageuza mdomo, alafu nikakuja nikatoa testimony.
Hapa ndio nakuchukua kila wakati.
Kila wakati huwa ananichukua hapa.
Pastor mwenyewe ama
Pastor mwenyewe alinichukua siku ya kwanza hapa.
mlijuanaje na yeye?
Tulienda short mara ya kwanza, alikuja kama customer.
Aha.
Sasa vile niona biashara yake haiendi vizuri, Ndio mimi nikaona tu nirudi base nianze tu kutegea tegea hapa nitafutie riziki watoto.
Aha.
Sikiliza vile maandiko yanasema.
Na hivyo tuliamua kufanya upekuzi kuanzia kanisani ili kuthibitisha madai ya Mwende. Na tulipofika katika kanisa hili la Fire Gospel Ministries lililoko maeneo ya City Cabanas Embakasi, tulimkuta mhubiri Michael Njoroge akifanya kazi yake kama anavyoelewa vyema.
Nasema ya kwamba uliongea vibaya sana juu ya huyo pasta, na pasta akaona shida sana na kanisa lilibomoka.
Kwa vile ni Waarabu wa Pemba wanaojuana kwa vilemba, mhubiri Njoroge alimvisha kilemba Mwende na kumwombea.
Alikuwa hiyo mdomo iliongea ikapinduka. Naomba msamaha kwa huyu dada siku ya leo, ukiwa na wakati wa Pasaka.
Siku ya pili inadaiwa kuwa Mwende alitakiwa afike kanisani na kutoa ushuhuda kuwa amepona.
Kwa majina naitwa Esther Mwende. Last Sunday nilikuwa hapa kama mdomo imerudi kando. Sasa nimepona, niko na furaha sana na nimeona mkono wa Bwana
Come on. Mnamkumbuka huyu? Alikuwa ameongea maneno ya nani?
Ya pastor.
Ya pastor. Mdomo ikaenda wapi?
Niko na furaha kwa leo, nashukuru Mwenyezi Mungu. Nimeona mkono wa Bwana. Nimeona miujiza.
Mdomo imerudi vizuri.
Imerudi vizuri kabisa.
Utarudi kuongea maneno ya wachungaji tena?
Sitaongea, nikisikia watu wakiongea nitakuwa nikikimbia kama swara.
Unafunga hiyo mdomo. Kaa chini na upate kubarikiwa.
Kwa nini Mwende ameamua kufichua sakata hii ya kanisani ya utapeli kwa jina la Mungu?
Aliniambia kama nitasimama mbele ya watu nitoe ushuhuda ya uongo, niseme mimi ni mgonjwa mdomo, nimeongea maneno ya pasta na mdomo imegeuka, aniombee alafu watu waone ni ukweli, atanilipa 10,000. Na hiyo siku ni kweli alinilipa 10,000. Ndio nikamuuliza maana naweza nikarudi siku nyingine, Sunday nyingine. Akaniambia nikuje ndio watu waone nimepona, ataweza kunilipa. Vile nilikuja hiyo siku hakunilipa. Siku ya pili kukuja hakunilipa. Sasa nilifanya kama kwa miezi 5 hivi hakuweza kunilipa. Vile nilienda kumdai pesa zangu ikakuwa ni shida. Siku moja ndio kama juzi ndio nilienda kanisani nikienda kudai pesa zangu. Nikaenda kuuliza pastor, kweli vipi ile pesa yangu tuliagana? Umesema umeniwekea na mimi niko na shida, niko na watoto nasomesha na nadaiwa school fees. Pastor aliniambia anijui na akanipiga ngumi. Hata hii meno nasikia inaniuma, hata siwezi nikakula, hata nashindwa hata vile ndafanya, sina pesa hata za kujitibisha. Sasa ndio vile niliendelea nikaanza kupiga nduru. Pastor hata aliita watu wengine hata siwajui, akasema waniondoe huyu mwanamke hapa. Ndio hao watu walinishika juu juu wakaanza kunipiga, hata sikujua ni akina nani, wakanitupa kwa barabara.
Na sio Mwende tu bali pia wenzake wanadai kufanyiwa unyama huo, huku kila mmoja akionyesha alama ya majeraha waliopata baada ya kudai ujira wao. Ingawa wamepiga ripoti katika kituo cha polisi cha Embakasi, polisi hawajamkamata mchungaji Njoroge.
Naam, kisha mwisho tukimalizia, nafikiri hii CD ambayo tumetoa ni part 1. Lakini Mungu akijalia kwa uwezo wake tutatoa part 2 ya makanisa. Lakini CD ambayo iko jikoni ambayo tulikuwa tumeahidi tutakayotoa ni CD ya 72 Politicians.
Wanasiasa ambao ni mafreemason wa kule Marekani pamoja na Europe.
Naam, kwa hivyo kati hiyo ndio CD itakayotoka, lakini pia mtasubiria part 2 ya CD hii.
Ndio mtazamaji, wakati pengine unaona tumekukosea, basi tunakuomba tu tusamehe, lakini kama ni maandiko tumetoa, basi sisi hatuna makosa.
Naam.
Ila tunachokueleza ni kwamba usichoke kuangalia CD zetu, kwa sababu lengo letu sisi tuko katikati, hatuko huku wala huku. Tunachotaka ni kurekebisha jamii.
Naam.
Ndugu zangu, tokeni kwa Paulo.
Naam.
Paulo atawapeleka pabaya. Yaani huu jamaa ni mjanja. Anatumia jina la, anampinga Yesu akitumia jina lile lile la Yesu kujizibia.
Naam.
Ndio maana baada ye wakati amekuja zamani alikuwa anaitwa Saul.
Naam.
Saul maanake ni Salvation Against Universal Law.
Law.
Baadaye alipokuja akadai ameleta wokovu, akafundisha, wakati amehubiri amemaliza huku mbele ndo akajiita Paul.
Naam.
Na Paul maanake ni preaching against universal law.
Against universal. Alafu ujumbe kwa ndugu zetu Waislamu. Ndugu zetu Waislamu, kwenye nyumba zenu mna kalenda. Katika kalenda hizi kuna msikiti umewekwa. Msikiti huu unauona kwenye skrini yako, msikiti huu.
Huu unaitwa Dome of the Rock.
Ndio.
Huu sio Masjidul Aqsa.
Ndio.
Kwa hivyo kama una kalenda imewekwa msikiti huu, toa hii, si Masjidul Aqsa. Mayahudi wanajaribu kukudanganya, wanakuwekea hii kwenye kompyuta, kwenye kalenda ili uone. Lakini Baitul Muqaddas au Masjidul Aqsa ni msikiti huu na uona, ni msikiti wa zamani. Huu ndio Masjidul Aqsa ambao ulijengwa na Nabii Suleiman. Kwa hivyo usidanganywe. Yule mwingine unaitwa Masjidul Aqsa, huu mwingine unaitwa Dome of the Rock. Ni misikiti miwili tofauti.
Kweli kabisa, naona kwa makalenda mengi Waislamu wanaweka hizo kalenda, alafu wanaweka msikiti ambao juu uko rangi ya gold, kisha wanaambiwa kwamba hii sasa ndio Al-Aqsa.
Wanadanganywa kwamba
Mayahudi wanafanya janja hizo.
Naam.
Kumbe tumegundua kwamba hii sio Al-Aqsa, hii inaitwa Dome of the Rock.
Naam.
Al-Aqsa juu iko kala ya green.
Naam.
Msikiti huu ni Dome of the Rock. Mtazamaji, tizama upande huu mwingine, unapata msikiti mdogo tena wa zamani, juu uko kala ya green.
Naam.
Huu ndio unaitwa Al-Aqsa.
Tumekuwekea yote miwili, tazame. Naam.
Huu ndio Al-Aqsa. Huu ambao kuna gold juu inaitwa octagon.
Naam.
Una ile round juu la gold, Hiyo sio Al-Aqsa.
Round kubwa.
Kwa hivyo kama una kalenda kwenye nyumba yako ambao umewekewa kwamba Al-Aqsa ni hii ambao juu iko gold, futa hiyo, naondoa na mapema Muislamu. Huo ni uongo wa Mayahudi, ila Al-Aqsa ni hii nyingine ambao juu iko kala green.
Naam, kwa hivyo hatuna mingi ya kumaliza, ila tuonane katika CD nyingine.
Kwa haya machache, ndugu yangu mtazamaji, mimi naitwa Suleiman Mazinge, tukiwa katika nchi ya Rwanda, Kigali, na mwenzangu Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ismail Gitau. Alaikum wabarakatuh.